The Lucky Mum family, welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. So if you are watching, let me know where you are watching me from as we start this show. Ndio nimeanza kuzoea kidogo kidogo kukuja live, but I think we are learning from these shows na nimeona it is good. I give my fans a chance to share their experience. So let me know where you're watching me from. Share the video, you tap the screen, let people come, let's learn from one another. Kuna kitu naongelelea hapa, nataka niongelelee kuhusu hiyo kifo ya huyo mwanadada mwenye ameshutiwa. I just want to share a little bit. So where are you guys? Tap the screen, share the video. Let's learn. Kuna watu wanafanya kazi Gulf, wanatulet down. Kuna watu wamekataa kujiheshimu. Itabidi tuongee. We are not perfect, but sharing it helps a lot. So share the video, let's learn. Tukifika 2000 likes tutaanza show. I'm going to give people a chance, wale watu wenye wametongozwa na Waititu, wenye wametongozwa na vijana wa nyumba, wametongozwa na driver. You share your experience. Tufundishe hao watu wageni wenye wanaingia, mtu usijipate kwa kifo. Usione, morning Lilian, how are you? Oh, usione, thank you Lilian. Usione kifo ndio unakumbuka uko na watoto. Usione kifo ndio unakumbuka uko na wazazi wanakutegemea. Usione kifo ndio huwa unakumbuka zile challenges zenye unapitia kama mwanadamu. Usione kifo ndio unaanza kujijua. So tap the screen, share the video. Sita size, I'm seeing you. Hey, how are you? Lilian, thank you. Keep share. Upcoming millionaire, thank you. Come in. Umekaribishwa sana. Hope you are safe, dear. Share the live. Let's share it out. Tap the screen. Let us learn. Hii kitu imeniguza sana mpaka nikasema hapana. What is really happening to our ladies? Sometimes yes, hao watu wanatuchokoza na pia sisi tunawachokoza. Emma Kerubo, morning my dear sis, how are you? Thank you, Emma. Riz Pachep Kemo, I'm seeing you. Karibu sana. Tap the screen guys, we start the show. Tunataka kuongelelea huyu msichana mwenye ameshutiwa, this viral audio inaendelea. We really want to understand what is going on. Hefu nipe hiyo simu ya Debe. So guys, tap the screen, share the live. Inatumia.
Eh?
Inatumia. Where are you getting me from? I want to share these things. I received these audios kwa inbox yangu na nikwambie mimi mara ya kwanza nikisikia hizi audio, one of my fans alini reach out akaniambia like, "Mom, kwani wewe umesikia hii? Umesikia hii? What is the way forward?" Nikasema saa zingine mtu anaweza kuja, unajua obvious kuna watu wanadanganyanga vitu. Na kuna wengine nikasema hapana, hii kitu lazima tufuatilie tuone vile kutakuwa. Ilikuwa Thursday jioni ndio nilipokea huu ujumbe.
Kama uko Gulf na unajua beshte yako ako Gulf, jaribu kufuatilia kama ako sawa. Guys, kitu nimeona, I'm like, I'm scared. Wale, I'm so scared. I don't know what to say. Guy, dem mwingine ameuliwa na ni jirani yangu na ni Mkenya.
Kuna demu amekufa Saudi but tumeshindwa cha kufanya. You reach me to my inbox. Yes, huyo demu ako ukweli. Ndio nataka kumwendeleza. Jo, huyu mwenye anasema kuna mtu amekufa, unaingia hapo kwa profile yangu, inakuleta hadi kwa inbox. You press the word phone, inakuleta kwa inbox. So ninataka msikize vile huyu msichana. Maybe kuna watu hawajasikia hii audio, imekuwa viral kila mahali.
Guys, please, please take care penye mko. Please. These people are so wicked. Guys, I cannot believe it. I don't know what to say, but I cannot believe it. But if you are, kama unajua beshte yako, jaribu kufuatilia kama uko sawa. Mama, mimi nilikuwa naosha nje. Unaona hii side ya kuosha nje, mi sina simu, mimi siara wengi kutoka na simu. So mimi kai nikasikia "Forgive me." Ah, unajua ni jirani tu, unasikia kila kitu, "Forgive me." So huyo msichana mi sikuwa najua kama ni Mkenya. So akaanza kulia, "Woi, nacha watoto wangu yatima, akinisamehe usiniue." So mimi hiyo kitu ikani touch. Guy, kwani kumbe kulikuwa na Mkenya round? So mimi unaona spana ni moja, like tunatupa spana moja, nyumba mbili hiyo kitu moja, nyumba mbili hivyo hivyo, hii side yetu iko hivyo. Sasa mi nikajifanya nikachukua uchafu kidogo kidogo, nikajifanya naenda kutupa. So kumbe huyo boss alikuwa ameshakuja, hajafunga hiyo mlango, like alikuwa anamfukuza. Mi sikuwa naelewa kitu ilikuwa na mimi nikasnop. Sasa hiyo kusnop akamshoot mbele yangu kai, mpaka niliogopa nikatoroka. Kutoroka ndio nikafika kwa nyumba, alafu bosi ananiuliza, "What's wrong?" Nikamwambia nothing. "What's that? What's that, like a gun?" Mimi nikanyamaza, like kitu ikaniambia usiambie kitu yoyote bosi wako kama umeona mtu ameuliwa. Hivyo ndo nilinyamaza, akamwambia, "I don't know, I come from out, but I don't know, even me I've heard it, I don't know." Ndiye akatoka nje, sijui mi hata nilishindwa kutoka hiyo time. Akatoka nje akakaa for long time, na mi akakuja akaniuliza, did you see anything?" Naambia nothing. Hivyo tu ndo mpaka sahii nasema mi sitaki kusema eti nimeona kitu yoyote.
So huyu ni mwenye alishuhudia, then it means sio mtu mmoja, ni watu wawili tofauti walishuhudia. Tena a difference now person anapeana location.
Hello guys, mko aje? Kuna nini nimetuma hapo, mwenye ako kwa hii location hii namba 285 inaitwa Lana, na hizo namba 8866 4500 Riyadh, na hizi namba zenye ziko hapo chini inaishia na 24. Please, mwenye ako kwa hii location ya Riyadh, kuna mwenzetu Mkenya ameshutiwa na alikuwa anaomba msamaha asamewe na huyo bosi wake akamshuti, akamwambia ako na watoto Kenya, ajaribu kumsamea lakini hakumsamea. Hapa penye niko ni kubaya kwa majirani. Mkenya mwenzetu ameuliwa, lakini hatujui ni nini kinaendelea. Hiyo kitu imefanyika 2 hours ago, masaa ijaenda sana. So hii audio penye mtaisikia, sambaza kwa magrupu zenu. Kuna Mkenya mwenzetu ameshutiwa hapa.
Hao ni watu wawili tofauti, na huyo msichana mwenye alikuwa anatoa hiyo sauti bado ako offline, but kuna watu walisafiri na wao ofisi moja, they are in my inbox, we are talking. Na huyu mwingine pia mwenye ameuawa, umeona huyo msichana, hiyo picha inapita pita, but I have to talk with the family first kabla sijakuja kusema hapa hivi watu waseme oh, Lucky Mum unatafuta views na picha ya mtu. Ninataka nifuatilie tu kitu professionally tu vizuri tu, roho safi, tujue ni nini inaendelea. But meanwhile, nataka kuongelesha wale watu wenye wako Gulf. My people, si kwa ubaya. Let us stick to our lanes as maids. Kwa sababu nimefuatilia watu wakasema oh, alipatikana amelala na Waititu. Yani na ukisikia huyu msichana wa kwanza anaeleza wakati alienda kutupa taka akaona huyo boss anakuja and then akarudi. Kumaanisha alikuja kuangalia kama kuna mtu ako kwa barabara anaona, because sio boss wake, ule boss mwenye aliua huyo mtu.
Ndio alikuja, ndio aliona huyu msichana akarudisha gate akaenda kumshoot. Then huyu pia ako na uoga. Nakwambia ukiwa Gulf kitu mbaya ikifanyika na uko peke yako, hapo ndio unaonanga giza. Unaonanga giza juu ujui unaambia nani, because unaambia nani? Huyu mtu ako kando yako ni Mwarabu, mwenye ameua mtu ni Mwarabu, utaanza kufungua aje mdomo? Ukisikia vile anasema mimi nilishindwa kusema kwa sababu aliogopa. Aliogopa kwa sababu ya maisha yake. Watu wanapenda kitu inaitwa privacy. Wanapenda privacy, hawatakangi ukishajua kitu, yani hawatakangi utoe maneno yao nje. Unaona? Hawatakangi utoe maneno yao nje, like umeona kitu halafu unasema. Hata ukiona watoto wao wakifanya kitu, like kuna watu unaweza ona ati mtoto anafanya kitu unampiga picha unaonyesha mama yake, hawataki. Wao wajionee wenyewe. So huyu aliogopa kwa sababu alijua tu maybe nikitaja hii story kwa huyu mzee ama kwa huyu madamu wangu itaniletea shida, because hawapendangi witness. Unaona? Hawapendi witness kabisa. Like umeona hii kitu unasema, most of the time unafunikwa mdomo, watatafuta sellotape waweke kwa mdomo wako. Unaona? But nataka kuongea na hao wasichana wenye maybe umefika Gulf. Hii ni kufunzana na kila mtu lazima kuwe na positive mindset tukishare hii story. Hakuna mtu ako perfect. Like mom sio perfect. Najua jirani yako sio perfect, wewe mwenyewe sio perfect. Kila kitu inaweza kukupata. But tunafaa kushare zile siri zenye zinaweza kufanya hata saa zingine unaweza pata huyo msichana hajalala na Waititu, but kuna kitu wamepanga. So nataka tufunzane, tufunguane macho so that mtu ajue tu, pia mimi naweza nipata. Unaweza ona mwenzako uanze kusema alilala na Waititu, alifanya nini, but huwezi jua the secret behind that. Na most of the time nimekuwa nikiambia watu sio kila boss anataka mfanyikazi. Sio kila tajiri anataka maid. That one you have to get it clear from me. Because kuna watu wamefunguka roho wanakuja kwa inbox yangu wananiambia like, mom, this is what I'm going through. Kuna mabosi wanachukua wasichana kwa sababu wanataka damu. So unaweza ambiwa kitu chochote because ule msichana hakuona ni nini ilifanyika, hakujua. Maybe hii ni kitu yenye mtu ameguess tu akasema yeye alilala na Waititu, of which hata iko out of topic, ni njia ya kujidefend. May God continue blessing you mama for standing for us always. Thank you. Nataka kuambia watu kuna njia yenye mtu anaweza kujidefend. Niambie huyu msichana mwenye aliona. Maybe she didn't hakuangalia hivi akishutiwa, amesikia hiyo shoot na huyo msichana akisema nisamee niko na watoto nyumbani, nisamee niko na watoto nyumbani. Unaweza kulazimishwa, you even apologize for what is not there. So ninataka tuangalie zile reasons zenye zinafanya hao watu wanachukua wasichana. Sio kila mtu, maybe 70% ndio wanataka wafanyikazi wa ndani. Kuna wengine 5% wanataka tu sex toys. Kuna wengine wanataka tu watu wenye watawatumia kama slaves, wakimaliza unakatwakatwa, wanauza viungo vyako, wanatajirika zaidi, they continue becoming rich. Kuna wengine tu wako na wamefuga tu majini, wanataka tu nyama za majini na za kukunywa damu. So sio kila tajiri anataka mfanyikazi. Shi anasema mimi mwarabu wangu hunisumbua. So I'm giving people a chance wakuje kwa guest mtuelezee what really happens behind the curtains, because I know there are many sisters who are suffering because hao wanaume wanawatesa watoto wa matajiri. Mimi Waititu wangu madam wanaenda napika na kula, naenda kwa room yangu kulala na niko almost kuenda home. Watu wakuje hapa mfungue wenzenu macho because we are not working in same houses. People are going through a lot behind the curtains. So tusikuwe watu wa haraka kujudge because we don't know. Me, I'm just telling you the truth. Mimi sina hiyo ya kusema like alikuwa amelala, because I'm still doing a follow up and I will come na niwaambie ni nini inaendelea. Wale wasichana wenye mko wageni au wamama wanaishi na mabwana zao, wanakaa maisha ingine inaitwa miserable. Mimi nimewahi kufanya kazi Saudi Arabia, ninajua vizuri sana, na mimi nilikuwa nafanya kazi kwa palace, but si ati ni palace, Ni watu wanakaa maisha wako na frustrations. Unapata mama ako pale, unamwona ni tajiri, lakini sio tajiri, ako na mauchungu sana, wamebeba mauchungu, wako na uchungu mingi sana kwa wale wafanyikazi wenye hawajui. Imagine mtu anakuchukia wewe ni stranger kwa nyumba yake, but anakuchukia, hataki kukuona ukismile because yeye maybe anaishi maisha mbaya, so anaona ni kama umekuja hapa tena umekuja kurahisisha kazi kwa nyumba yake, though ni kama unataka bwana yake. Kuna watu wenye wanashukiwa na mabwana za Waiguru kila wakati. Uko tu kwa nyumba, hujawahi ongea na mzee, hujawahi ongea na mzee wa hiyo nyumba, lakini unapata mama anakushuku kila saa, anakuambia leta simu yako, do you have my phone is my husband's phone number? Anatafuta ama anakuambia umeongea nini na baba. Unaona, sio wote wabaya, kuna Waititu wako na respect. Yeah, that is why I said 70% wanataka wafanyikazi wawafanyie kazi, 5% wanataka sex toys. So nilishasema mapema nikipeana percentage. Sio Waititu wote wabaya, hata mimi Waititu wangu hakuwa mbaya. So kuna wale wenye ni wachache, but most of the time Waiguru wengi ndio wabaya. Mtu anakushuku tu na bwana yake, akikuona uko na matako kubwa, anaona wewe utamnyang'anya bwana. Anakununulia uniform, ukivaa kidogo anaona kama zimetoka nje hizo matako, anaenda na kununulia gunia ingine ya 5XXL ndio uvae, at least bwana yake asikuone. Na ama akikuona bwana yake anakusukuma, anakuambia go inside first, papa go first then you come. Mpaka unashindwa sasa ninafanya nini? Unaishi kufanya kazi na wasiwasi. So watu wanapitia mambo mengine pale nyuma mpaka unashindwa, mpaka unaanza kujihurumia. Lakini bado naomba Mungu nimalize salama, nirudi Kenya vizuri. Amen. Yeah, Waiguru ndio mashetani kwanza wangu. Mimi huishi na baba na watoto na siongeangi na wao. Kuna baba atakaa chini, kuna Waiguru atakuwa na shuku mfanyikazi wake na baba. Watakaa tu chini wawili, au unajua wanakuanga kama watoto. Watakaa tu chini wawili, waongee, waambie wakutongoze. Kuna Waiguru wengine hata pia hawajui kuserve mabwana zao vizuri. Wanakaa tu chini wanaongea wawili, wanakuambia ulale na bwana yake. Hata wanakuita unawasaidia. Kuna vitu zinafanyika zenye watu hawajai jua. Mtu anakupeleka na bwana yake na anakuambia unawamasaji kama wanaendelea kufanya kitendo. Kuna watu wanapitia mambo magumu na hawapewi nafasi ya kujiongea kwa sababu wanaogopa. So mtu anaweza enda ongea na bwana yake akuja kutongoze. Lakini kwa sababu wewe unajiona umefika, unasema juu maybe ni mimi ni mrembo kushinda bibi yake, ama mimi niko na matako kushinda bibi yake. So unaanza kumea pembe, unajiamini kuwa mimi niko sawa hata kushinda huyo bibi yake. So unaingia box na ujui hiki ni kitu wamekaa watu wawili wakasema vile watakutongoza. So ukitongoza ukikubali, bibi atakuja kupata na bwana yake, na ni kitu watakuwa wanaongea, wanakupima. By the way, our maids wanakuanga kwa at risk situations most of the time. Unapata mtu amekaa tu chini na bwana yake, wanakusengenya vile watakutongoza. Bwana anakutongoza, anahakikisha hata bibi yake aende mahali, wapange tu vizuri, warudi wakupate umelala na huyo bwana. Na huyo bwana atajifanya ni kama hivyo. Ni wakati bibi amekutafuta umemkosa. Watakaa tu chini, watafute ile mbinu yenye watakutoa kwa nyumba yake ama wakumalize. Mimi hata kazi kwa nyumba navaa nguo zangu za Kenya, lakini nashukuru Mungu sana. Aendelee kukupigania kila siku. Mimi kama wangu ni kama walipanga wote wawili. Huyu ni upcoming millionaire. Upcoming millionaire yeye ako Lebanon na yeye anayapitia. Bibi anakubali tu uende ufanyie bwana yake masaji akiwa uchi. So ni vitu zenye wanapanga. Nataka kuambia hao watu, unaweza fikiria sasa ni sisi wenyewe tutumie akili yetu. Tutumie akili yetu tujue what we are supposed to do. Shamim, thank you. Tujue tunafaa kujiprotect aje, tutajidefend aje. Kwa sababu sasa ukianza, ndio naambia watu usione ati kitu ni rahisi useme huyu alipatikana, huyu alipatikana. Hao wamama hutuma hata vijana wao. Kuna wamama wanajua tu kijana akikuja hapa mtoto wangu hataenda kutafuta because wao wanaona ma cousins. So saa zingine kupata hiyo kazi yake ni ngumu. So wanachukua maid. Wewe utakuwa unatumika na wanaume wenye wako kwa hiyo nyumba. Na hakuna kitu utafanya. Na hawatakupatia hata freedom ya kushika simu.
Some cases. Nikisema hivyo si ati natia watu uoga. Hizi ni vitu zenye zinafanyika na mtu hata kuna mtu anaweza kuwa anapitia na anawatch anasema, "Guy, kwani unanijua?" Because hao watu sio wazuri. They are taking advantage of the maids. Wangu karibu anirepu kwa choo wakienda job, bwana anarudi. Guys, you send the request, guest request, nitawa add, we share this, we want to learn, we want to help our people. At least mtu ajue tu kila kitu kataa. Nimeona mtu akisema hapa kila kitu kataa. Mtu anakufuata kwenda kwa choo, anakufuata kwenda kwa store. Kweli mama, tuombe Mungu atuonekanie. Chi mambo.
Poa.
Nimeona comment yako lakini sitaki ufungue kamera. Ninataka utuambie.
Mi huyu wangu ananisumbua, alianza kunisumbua nikiwa na 3 months. So bwanake huwa ananisumbua sana. Tulikosana hadi nikapiga ofisi nikiwa na 3 months, tukaongea na ofisi nani hadi nikapoteanga nikaenda police station. Unajua bwanake ni askari tena, wakanirudisha ofisi, wakaniambia nivumilie. So nikaona maybe huyu bwana atachange. Wakakosana na bibi yake 2 months, akaenda kurudi bado ananifanyia hizo mavitu zake, haja change
Ni bibi anakufanyia ama ni bwana?
Bwana.
Na uko tu kwa hiyo nyumba bado?
Then Niko kwa hii nyumba. Then juzi walienda wote shule, bibi akapata nywele kwa choo, na haikuwa nywele mingi, nywele moja. Akaniambia hii nywele ni ya bwana yangu, mumelala na yeye? Nikamwambia hapana, sijalala na yeye na sina kisu. Unachanga kama umenifungia nitatoa kii wapi? Akaniambia nimekwambia hii nywele ni ya bwanangu, mumelala na yeye. Unajua ulikuja Uarabuni kufanya kazi na utajua mi ni Mwarabu. Nikamwambia saa bwanako aliingililia wapi na ana kii na sina kii. Yaani kazi yake ni ananishukungu sana.
Kwani anakufungia? Kwani anakufungia kwa nyumba?
Mi na Wakienda shule ananifungia kwa nyumba, nikienda kulala nafunga room yangu na nafunga hizo rooms zingine zote. Hata hiyo siku yenye aliniuliza hivyo, nikamwambia sijalala na bwanake na bwanake hajakuja, hajarudi nyumbani. Usiku saa 9 alidhani nimelala na nilikuwa live ya beshte yangu. Anakuja polepole kama amezima stima zote, kama hajaakisha stima. Sijui alikuwa anafikiria kunifanyia nini.
Umekaa kwa muda gani kwa hiyo nyumba mama?
Sahii nitafikisha one year date 5.
Guys, share this live. We want to learn. We are learning. So, kuna mtu alinitumia message WhatsApp, ni wewe?
Ni mimi. Kuna mtu aliniambia nikutafute ati juu hiyo imekuwa wasi.
Guys, I want you to share this video because unaona umeeleza pia, nimeona kuna mtu aliniandikia message kama hiyo. Nimeisoma, nimeisikiza. Na unaona tayari mwingine ameshutiwa ati alilala na Waititu, so inataka tu kuongea because nikiongea na wewe kuna watu wana watch hii video. I'm going to do a follow up on your case. Hiyo nayo nitakupromise. Tuone ni nini itafanyika because there is no way mtu anataka kukurape, unafika polisi, unarudishwa kwa the same house. This is what happened. We lost one of us. Kidogo. Hello? Yes. Uko ndi WhatsApp, unde live vono hiyo. So, watu nataka naomba tu watu wa share hii video. By the way, we want to save this lady. Alinieleza kwa inbox na nimemwona comment section, so nimempandisha, sikujua ni yeye alikuwa amenitumia message. Sasa kwa hiyo room yako unafungiwa, kwa hivyo hautafanya kazi kama madamu hayuko.
Hata wakilala atanifungia akiamka ndio atafungua nyumba na wanaweza amka, mi naweza lala saa 3, waamke hata saa 5. Hiyo saa zote nitakaa tu nje hadi saa zenye wataamka, na nikiamka si ati nitaenda kupika kwanza, lazima nimalize kazi ndo nipike.
Wa. Na malipo wanakulipa vizuri?
Kitambo ndio tulikuwa tunasumbuana time, nikawaonyesha kama hakuna pesa siwezi fanya kazi, ndio akaanza kunilipa.
Lakini hata wakulipe vizuri, hata wakulipe on time, hata wakulipe mara mbili kwa mwezi, sidhani kama uko maisha yako iko sawa. You are not safe.
Sina amani juu hata kama hujakosea yeye anakushuku tu uko na bwana yake, na hata bwana yake haezi change, anakusumbua hadi watoto wakiona. So watoto wakiona ati huyu bwana wake, nikiingia jikoni pia yeye anaingia, watoto anaenda kugeuza Kiswahili, sijui mimi naangalia bwana yake, na hata siongeangi na bwana yake juu sijui Kiarabu na yeye hajui Kizungu.
Na umewahi ongea na ofisi yako ya Kenya?
Niliongea nao akaniambia, mama vumilia, ati we ni jedidi unatamani nyumbani. So si unaona miezi 3 hadi saa hii bado wananisumbua. Pia mi ni jedid kweli, nishavumilia hata kama ni shida, it's good niende tu Kenya baada ya kukufa. Hadi niliambia VOTV, wakaniambia wataona venye watafanya hadi wa leo.
Ofisi yako inaitwa aje ya Kenya?
Queenstar.
Okay. Watu wanasema utoke hapo utauawa, pesa sio kila kitu mama, familia yako inakuhitaji, toka huko dia. Usijali, sio utanipea information yote ya hiyo ofisi. Watu wa Lucky Mum Family wako hapa. Sisi sio watu wa mchezo by the way. Tukiamua like tunasaidia mtu tunasaidia. Mama toka hiyo nyumba uko ya mili ilituumiza. So mimi siwezi taka na tena ninaogopa sana mtu akinipea kesi kama hiyo na kitu mbaya imfanyikie, sipendi. Natakanga tu kujaribu my part. Nione tu I really tried because there's kama kuna mtu wa Queen Star kwa hapa hivi na watch, I think maybe ataanza kutafuta agent wake mapema because mimi nikianza hiyo kesi itakuwa rahisi vile na hatuwezi kuwa tunaona watu wetu wanahangaishwa. So huyo mwanaume kama ajui hiyo Kiarabu, yeye ni kukushika tu juu. Ndio nimeambia watu, kuna watu wanataka sex toys na sio wafanyikazi. Unajua, ndio nataka watu wakifunguka roho, wakiongea, mtu anashare ile kitu yenye itasaidia mwenzake because she I think ulinitumia message iko kwa inbox yangu after the show. I promise nitakufanyia this one free of charge. Hata credit huwezi weka kwa sababu I know the result, I know the consequence. I know the consequence of this. You at risk. Na tena huyo mama akikufungia asafiri aende safari. Kwa hivyo utakaa hizo siku zote hutaenda hata choo, ama room yako iko na choo?
Room iko na choo.
So kwa hivyo hakuna kitu ingine utakula, utafungiwa hadi siku atarudi. Yaani mtu anakufungia. Guy, this is risky. Na umesema kuna kwa comment ulisema ati alikuwa anakurepu ukiwa kwa choo. Karibu akurepu ukiwa kwa choo. Kwani alikufuata?
Huyu mbaba wanatokanga wote 6 asubuhi wanaenda kazi, so mi nabaki nikifanya usafi. Kumbe bwana ako na kingine, alikuwa anarudi, wakienda tu hivyo anarudi saa 1, anaanza kunisumbua. Saa
Guys, tap the screen, tap the screen, share the show.
So mi nikaambianga huyu mzee nitaambia bibi yake. Kumbe kuambia bibi yake ndio sasa bibi yake alianza kunichukia kabisa. Ni tukaongea na ofisi, ofisi ikaniambia we vumilia, Waarabu wako hivyo tu. Si nikavumilia na bado hajaacha kunisumbua. Na pia bibi yake huwa ananishuku sana kila saa.
Na hiyo ni picha yako umeweka hapo.
Eh, huyu ni mimi.
Sasa vile uko mrembo hivyo, huyo mwanamke anakuonea wivu. Thank you for the gift guys. Mom, thank you for the gift. I think huyo mwanamke hayuko comfortable na wewe kwa nyumba yake.
Eh, anitaki yani.
I'm going to stand with you, I promise.
I will stand with you. Kama uko na experience kama hii ya she, nataka ukuje hapa because we are not going to lose our girls because they don't understand what their rights are. Hawataki kujua ni nini inaendelea kwa sababu hakuna mtu anawasikiza. Unasikia agent anakuambia wewe ni jedidi, vumilia. It doesn't make sense to my side. Mimi hakuna agent ataambia msichana avumilie, mbona yeye hajavumilia? Mbona yeye hajavumilia? Mbona yeye hajavumilia? Promise like kuvumilia, hapana, hakuna kitu kama hiyo ya kuvumilia. My mom, thank you. Ninataka kukwambia shi, usiogope. Now that I have your case, just know that you are in the safe hands.
Eh,
Utaenda kunipatia kitu unataka utafute. Mtu anasema wako na wivu na mademu warembo, unanipatia, utakuja kwa inbox yangu nikuambie kitu yenye nahitaji.
eh.
This one you are not going to pay. Mi nakwambia tu kabisa, nitasimama na wewe juu ninajua nikisema hapa kuna watu wamekuwa wakora, kuna wakora wamekuja kwa kunifuata tu, wana con my fans because of what I say. I want you ukuje kwa inbox yangu WhatsApp, nitashare na wewe nikwambie the procedures tutafanya mpaka tuone vile utasaidika. Ikikuwa ngumu, I'm coming back to the Lucky Mom family. This is our sister. There is no way we are going to keep quiet. Usikie tu mzee anaenda kumfuata kwa choo, mama anamfungia, anaenda mpaka siku yenye atarudi. Yani nasikia vibaya sana, of which sipendi kusimama ninyamaze. So she, after this one, come to my inbox tuongee zaidi, tuone vile kutaenda. Usiogope, nitasimama na wewe.
Sawa. Sawa, asante.
Haya, karibu karibu.
Ah,
Yeah. So I'm adding people wenye wanakuja kwa guest. Watu wanasema kifo cha Milly imetuumiza na unajua hajapata justice. We are suffering because of agents wenye wako greedy agents, but hatuendi kuwapembeleza. Nothing like kupembeleza a greedy agent. Hakuna kupembeleza greedy agent hata wafanye nini, because wengine wananihanda sana, watu wananitumia watu wanihande. Let me tell you, I will not keep quiet and I will not watch my sister suffer because mimi mwenyewe niliteseka, sikupata mtu wa kunisaidia. Kama Mungu alinisaidia nikafika Kenya vizuri, nitasaidia watu wangu na nitasimama na wao. Hiyo ndio ukweli wa mambo. So Mama Ann,
Yes, mambo.
poa sana, karibu.
Asante, mimi nashukuru Mungu, tena namshukuru sana. Tangu nikuja saa hii niko na mwaka 1 na miezi 7 ya. Vile nilikuja hizo time ndo madamu alikuwa ananichukua kwa masista yake, hakuwa ananiacha kwa nyumba.
Uko na same experience? Uko na same experience, Mama Ann?
Eh? No, no.
Okay, open the camera. Nilikuwa sitaki, sikuwa nataka Shia afungue kamera kwa sababu ya safety yake. Kama wewe hauna hiyo experience unataka kupeana advice, unafungua kamera yako.
Okay.
Okay, fungua kamera. Yeah. Okay, karibu.
Sasa vile nilikuja nikafika hapa like 3 months ndio alikuwa ananisumbua kwenda kwa masista yake. Ah, nikakuja nikamwambia
Wacha mi ni drop.
Okay, she.
haya mambo ya kunichukua kwa madada yako kufanya
Thank you. Unitafuta after the show.
Sawa.
kazi huko, nilikuja na nyumba moja nikapata amerespond sasa. Za kutoka hapo saa hii anaenda yeye peke yake, anang'ang'ana na watoto wake, anaenda na mimi ananiacha kwa nyumba. Za kama saa hizi ametoka ameenda ametuacha na mzee wake, mimi nang'ang'ana na kazi yangu na mzee wake akuka na watch. Sina shida, nashukuru Mungu sana. Hata kufanya kazi nafanya kazi, ai, sina shida yoyote.
Amen. So kwa hivyo naona
Hmm?
Umekaa hapo kwa muda gani? Umekaa hapo kwa muda gani?
Saa hii ni 1 year 7 months.
Wow, uko karibu kumaliza.
Yeah. Za chenye nashindwa, madamu wake anaanza kuniambia eti nisiende Kenya, ndio nilikuwa nataka kukuuliza itaweza niletea shida ama
Si ndio? Usiende Kenya kwa nini?
sasa sijui eti niongezee contract nikiwa hapa.
Unakuanga mpole hivyo ukimsikiza ama ni saizi unataka kuongea ukiwa mpole?
Eh?
Unakuanga mpole ukimsikiza hivyo?
Niko mimi niko tu hivyo, mi napenda kucheka tu hivyo.
Na sasa wewe hati yako inakuambia aje?
Eh?
Wewe unataka aje? Wewe hati yako inasema aje?
Kwa saidi yangu mimi nilikuwa nataka niende Kenya even 2 months nione familia yangu then nirudi, lakini vile nilimwambia akasema hakuna haja mama uende, wewe ng'ang'ana na kazi nikuongezee mshahara. Sasa sijui vile itakuwa, ndio nilikuwa nataka uniambie.
Kuna mwingine hapa anauliza kama unacheka na Mwarabu. Mimi ninajaribu kukutengenezea jibu. Kuna mtu anasema unacheka na Mwarabu. Kwa sauti yangu sasa anasema unacheka na Mwarabu, anaitwa D. Wacha nikuambie kitu moja, Mama Ann.
Eh,
Contract inakuanga 24 months. By the way, nikiambia watu hivi wanafikirianga niko na wivu, sitaki watu wa save. But kitu najua contract ni 24 months tangu uingie.
eh,
Ndio maana ukifika pale airport unachukuliwa fingerprints, unawekwa kwa system. Na ni vizuri umeuliza hii question kwa sababu kuna mwingine pia alikuwa kwa inbox yangu ananiambia like, ma'am, huyu madam alinithreaten ati nisipoongeza ataniblock nisiende nchi yoyote. So mimi niliogopa nikaongeza. Saa hizi tumeanza kusumbuana na nimemaliza miezi 3 tangu niongeze. Unajua hao watu sio wa kawaida. Unajua saa hizi anakutreat vizuri. Unaona anakutreat vizuri kwa sababu pesa yake inatumika. Ile pesa ambayo alikuchukua ndio inaendelea kufanya kazi. So hakuna mtu anataka kupoteza pesa yake. Mwarabu hawezi taka kupoteza pesa yake kwa sababu ukitoka kabla hujamaliza inamuumiza juu ni pesa yake alitoa mingi, na unajua ni kama hao agents pia wanawakon, yani wana exaggerate value, wanapeana pesa mingi. So the moment Mwarabu anakuchukua kwa nyumba yake, anakuchukua kuna mahasira, anaweza kucontrol hasira zake kwa sababu bado pesa zake zinaendelea kutumika. So akikwambia uongeze, anabadilika. Si umeshakubali? Kumaanisha ujipendi. Mi naambianga tu watu ukweli, kumaanisha ujipendi. Ukiongeza kwa contract bila kupitia kwa ofisi inamaanisha ujipendi.
eh,
Na contract huwa ina involve watu wanne: ofisi yako ya Kenya, ofisi ya Saudi Arabia, wewe na tajiri wako. So sasa ikifika penye inakuwa contract ya watu wawili, wewe na tajiri yako, hiyo inaitwa local arrangement. Hiyo ni local arrangement kati yako na tajiri wako. So in case shida ikupate ukiwa umemaliza one year one month, tuseme sasa ni serious, sasa unapelekwa labor, maybe muende kusolve case. Wakiangalia hivi wanaona uko hapo illegally, kwa sababu when you enter to that country ulikuwa unafaa kukaa 24 months na sio 25. So to 25th month ndio umepatwa na shida hapo, sasa unashindwa kujitetea. By the way, inakuanga ngumu. Me have solved these cases na nakuambia tu kusema ukweli, itakuletea shida wakisha kuruka tena. Saizi atakutreat vibaya kwa sababu hakuna mahali anaenda hasara, hajakununua pesa yako, si ulishamaliza? Hakuna kitu inaumanga Mwarabu kama unataka kutoka kabla hujamaliza contract.
eh,
Huwa wanakuanga wakali. Oh, lipa pesa yangu yenye mpaka agent wanakuwa wakali, anasema laki mama, hata kama unasaidia watu walipe hiyo pesa ya boss, walipe pesa ya boss, walipe pesa ya ticket. Yani unaanza kufanyiwa maisha inakuwa ngumu. So after the contract it means you owe nobody. Hakuna mtu uko na deni lake. Wewe ndio wako na deni lako, wanafaa kukukatia ticket urudi nyumbani. So usiwahi ona mtu ni mzuri. Unajua ukimzoea sana akikaa anaona uko desperate na maisha, ndio maana umeamua kukaa. Ama saa zingine vile vyakula unakula kwa ile nyumba anaona ni kama ziko Kenya, ndio maana hutaki kuenda. Unajua hawawezi kukwambia, watu watakuwa wanakupembeleza tu. Wanakupembeleza tu, ukiongeza wanabadilika, ndio sasa unapata watu wamejaa kwa inbox yangu hivi. Mi naambia mtu uliongeza, ati aliniambia atani block. Hakuna vile mtu atakublock kuenda Qatar, kuenda Dubai. Hakuna vile nitakataa kufanya kazi Uganda waniblock nisiende Tanzania. Hiyo ni uongo. So kama unajipenda, rudi tu nyumbani. Kuna watu wanakungoja, kwani wewe ufai kupumzika? Si umefanya kazi miaka 2? You need a rest.
eh.
Watu wako wanakuhitaji. So umwambie tu hiyo, unaona vile anakataa hivyo, anaona ni kama umechanuka. Akiona unamwambia uende ndio urudi, anaona ni kama umechanuka. Ndio unaona anakataa, anakuambia ni uongeze, kwa sababu anajua ni ngumu akupate tena, kwa sababu maybe kuna vitu zenye pia wewe umeficha hujamuonyesha. Unaona, hujamuonyesha, so anafikiria maybe ukienda utarudi. They don't trust us ati ukienda utarudi, so mtu anaona akufinyilie uendelee kuongeza, but I don't advise watu waongeze contract for sure. Unaona, kusema ukweli. So kama anakupenda, ikiwa anakupenda akununue tena.
Okay.
Wacha watu walipe tax, walipe country yetu tax, pia walipe country yao tax, Na wewe wakuona your value, kwa sababu saizi hawakufundishi kazi. Kama anakupenda atakununua afresh tena kutoka Kenya. Tusijifanye tuko desperate sana. Ukirudi kwa the same house, it's like uko desperate. Team girl, thank you for the gift. So usionyeshe boss ati uko desperate. Wewe simama imara, kama anakupenda kununua fresh, hiyo nayo siwezi kataa, because tutakuwa na four parties za contract. Na watu wasiogopa ati sasa sitapata kazi. Utapata kazi, utapata kazi, ni wewe utapenda. So team girl, thank you so much for the gift. So ninaambia watu, najaribu kufundisha watu kwa sababu kuna wale wageni, mtu anasema utaenda aje kuongea dia pati angekuwa oh mam, nauliza bosi wangu aliniambia niongeze 3 months, itakuwaje sasa? Hapana, contract ni 24 months. Tuache kufurahisha the wrong people, tuache kufurahisha the wrong person. Au watu ukiongeza, mimi wacha niwaambie, mimi niliwahi ongeza, niliambiwa niongeze miezi 2 kwa sababu tajiri wangu alikuwa mgonjwa. So kuna Lydia anasema afuate roho yake. Is okay, hata mimi si umesikia nimemuuliza roho yake inasema aje? Amesema roho yake inasema arudi nyumbani. Of which is okay. Akitaka kuongeza hiyo ni shida yake, but for me I'm just giving the facts. Unaona? Enjo anasema walai sio uongo. I'm just trying to give the facts. Mtu anachagua. You follow your heart, ama baadaye ukiwa na shida utakuja kwa Lucky Mum na nitakukumbusha nikwambie this is what I told you na ime happen. So Mama Ann, mimi naweza kuambia mami, ukimaliza contract lile mtu mwenye anataka kuongeza yeye aongeze kivyake, lakini ujue ukiwa na shida kupata msaada inakuanga ngumu. That is the only thing anaweza kukuambia. Hata ofisi yako wanasikia wivu juu sasa huku waambia ukiongeza wao, ukiongeza. Mimi nimefanya kesi za kuongeza, mtu ananiambia nikipigia agent ananiambia so like mom, yes, unasaidia hao wasichana, lakini kuna mahali tuliandikishana hiyo copy of contract uko nayo? Ninamwambia ndio hiyo. Ananiambia inasoma miaka ngapi? 2. Ameongeza more than 2 years. Sasa makosa yangu iko wapi? So unapata umebaki peke yako na ujue unaanzia wapi. Okay, so yeah.
Unajua mama, kitu yenye umeniambia, hata hiyo time yenye alikuwa anaanza kuniambia eti niongezee nisiende Kenya, nikapigia broker wa Kenya, niko na namba yake, nikampigia, nikamuuliza, nikamwambia madam wangu ananiambia nisikuje Kenya. Akaniambia usifanye hivyo, kuja Kenya, kaa nakupenda, kaa napenda kazi yako, tena akununue upya.
Yeah.
Nikamwambia sawa.
Ndio naambia watu hiyo ni siri yenye watu hawajui, kwa sababu ukipatwa na shida huyu au Wakenya hawezi kubali, pia wao wako biashara. Ndio nawaambia hii mambo ya kuuza wasichana ni biashara tu, iko kwa four parties. So uki include three parties. Kuna mwingine aliniambia nilienda nikaongeza contract kutoka embassy. Hey, nikamwambia mimi sijasikia hiyo mambo ya kuongeza kutoka embassy. Usijilazimishe kufanya ile kitu yenye itakuletea shida. My people, I'm just telling you this for free. Hakuna mahali utasoma kitu kama hiyo, but I'm just trying to share with you ikusaidie. So, si unaona kama jibu yangu inafanana na ya broker wako?
Eh, inafanana. Haya mama, thank you.
Yeah,
Wacha ning'ang'ane nipangie watoto breakfast waende shule.
you are welcome. You are welcome, dear.
Thank you.
Okay.
Mama,
Yeah, so Mama Kelly,
lakini ya
mambo.
mambo poa sana. Niko na swali.
Uko na swali, fungua kamera.
Okay, niko na swali.
Yes.
Mimi na bosi wangu passport yangu.
Wewe na bosi wako?
Passport yangu kuna ilikuwanga kuna shida kutoka kwa ofisi waka exchange. Kuna msichana tulikuja na yeye tunafananisha the first name, so wakachukua passport yangu wakampea. Sasa na yangu iko hata sasa yake ndio hatujui penye iko, lakini yangu wako nayo. Sijui nifanyaje because they are saying hawezi peana passport yangu hadi passport yake ipatikane, na nimebakisha one month.
Unafanya house to house ama uko kwa tajiri?
Tulikosananga na bosi wa kwanza akanirudisha kwa ofisi. Juu aliwahi sema hakunichagua, hivyo ndio alisemanga akanirudisha kwa ofisi.
So huyo mwingine passport yake ilienda wapi? Sasa makosa yako iko wapi hapo?
Sasa tangu juzi sasa kutoka kwa hiyo nyumba ingine si wako na namba yangu. Sasa huwa wanapiganga kila siku wananiuliza na wanataka passport. Kaambia si mimi mnafaa kuuliza na ofisi, wakipigia ofisi wanasema hawanijui.
Na passport yako iko kwa ofisi?
Hapana, hata sijui penye iko, hata sijui penye iko.
Iko wapi? Wewe ulijuaje walibadilishana?
Tulijuanga ile time nilienda kuchukua igama. The first 3 months nikaambianga ofisi, nikamwambia nirudishe kwa ofisi nipewe passport yangu. Sijui waliwahi fika, tukafika kwa ofisi, sijui waliongea nini, tukarudi na wao tena, sijui ilikuwa aje. So nikamaliza 3 months tena kwa hiyo nyumba, wakasema hawakunichagua, si nikarudishwa kwa ofisi, yeah.
So
Sahii nimefanya
ukachukuliwa sasa kwa nyumba ingine
penye niko sahii.
Na unaenda kumaliza contract sasa. Na wanakulipa tu, Wanakulipa tu Na wanakutumia tu pesa nyumbani kawaida.
Nimebakisha one month. Wananilipa.
Kwa hivyo umekuwa ukifanya bila passport.
Nimekaa sina hata nikiwa mgonjwa time, kuna time nilikuwa mgonjwa nikapelekwa hospitali, sikutibiwa juu sikuwa na igama.
Juu saa unafanya kazi hauna igama. Na unajua ule tajiri wako wa kwanza ndiye anafaa kukushughulikia story na igama.
Sina. Sasa hapo ndio ninauliza sijui nifanyaje sasa. Juu nikipigia agent wa Kenya ananiambia hiyo ni kitu kidogo tutashughulikia. Na sasa juzi mpaka babangu amempigia simu anasema tutashughulikia, mpaka sasa hakuna kitu anatuambia.
Lakini si wewe ulienda na passport yako hadi kwa ofisi ya Saudi Arabia. Passport yako imepotelea ofisi ya Saudi Arabia.
Eh.
Mkichukuliwa kutoka airport kwa sababu ulifikaje kwa wakati ulifika kwa tajiri wako wa kwanza mkienda kushika igama bado haukuwa na nini? Haukuwa na passport.
Hapana, tulifika kwa ofisi, tulienda usiku na daktari mwenye alikuwa huko ni Mkenya. Nikamwambia, sasa sijui aliongelesha nini. Nikapata tu amenidunga sindano, tumemaliza tukaenda nyumbani.
So wewe unajua huwezi safiri bila passport. So kitu utafanya, mimi ile advice naweza kukupatia, utaenda utaambia huyo tajiri wako akupeleke embassy. Watu ushikanga passports kama itakuwa kama lost passport. Uta apply lost passport juu hakuna vile utasafiri kama una passport unless utengenezewe emergency traveling document. So huyu bosi wako kama ni mzuri na anakupeleka vizuri, wewe ukimaliza mwambie akupeleke embassy ama akurudishe kwa ofisi. Wale watu wa ofisi watakujua ukishafika pale. Hakuna vile mtu atasema akujui na yeye ndiye alikupeana. Kwani wewe ulitembea mguu ukafika nini Saudi Arabia?
Hapana.
I think utanitafuta after the show, utakuja kwa inbox yangu tujaribu kufuatilia mimi na wewe tuone vile kutaenda. I'll just give you directions vile unaweza fanya.
Sawa.
Are you okay? Uko sawa?
Sawa, nitakutafuta inbox.
Namba yangu tu iko kwa bio. Huyu demu anakaa kuwa na stress. Unakaa uko na stress? Watu wanasema hapo comment section.
Acha
Ha?
Niko na stress. Niko na stress.
Hiyo ni passport inakupea stress hivyo.
Juu sasa hakuna mtu unaongea kwa ofisi, ofisi nakwambia hawakujui.
Sasa sisi tunakujua kama Lucky Mum family. Na tutajaribu tu vile tutaweza uone vile kutaenda. Mimi nitakuconnect nikuambie vile unafaa kufanya, but the embassy ndio utafika kama passport watu wana apply by the way, ukiwa Saudi Arabia kama ime expire una apply na inatoka. Siku hizi kuna vitabu za passport, sio kama saa zile kitambo zilikuwa zimekosekana. Sasa hii watu wamechukua passport Saudi Arabia wengi sana. Nitakupatia direction, unaelewa? Uone vile kutaenda, but utashika ingine kama hiyo inapotea, kama lost passport.
Sawa, sawa.
Atakosa aje stress na kuna only one month aende home na hana passport. Utapata. So haitatoka na one month, but kama boss wako ni mzuri, you can just connect me with your boss ama na huyo agent wako kwanza tuongee na wao na nitakudirect penye utaenda ushike passport. Kama boss wako atakubali kukupeleka pale embassy is okay.
Itakuwa rahisi.
Ni sawa, asante.
Okay, hope saizi umepata watu wa kuongea na wao sasa, at least hauko peke yako, you are not alone.
Okay, thank you.
Yeah, karibu. So bado naongeza watu hapa. Mama Kelly umeongea? Oh, Vivian,
Yes.
Yes.
mambo.
Poa.
Mko Vivian wawili. Sasa naanza na Vivian Chepkemboi. Fungua kamera mama. Vivian Mwakwa mwenye atafungua kamera.
Eh,
Okay. Vivian, karibu kwa show.
asante.
Mambo.
Oh, mi niko na mi nilikuja pia last year December. Nikakaa 3 months. Huyo boss akasema anataka akanirudisha kwa ofisi.
Guys, tap the screen. I think live yetu ina hang juu people are not tapping the screen. Tap the screen. Tap the screen, guys. Tuone vile nini yetu ikuwe stable. Tap the screen and you share the video. Okay, Vivian. Endelea.
Akani ofisi fika kwa ofisi nikatafutiwa nyumba ingine. Kuja sahi niko na nyumba ya pili. So sasa sijui kama iko wapi juu tukiendanga usi wananiambia nitumie, sina sasa passport yangu. So nilikuwa nauliza natoka huku badilishiwa nyumba.
Ikama yako hauna ikama hapo? Ikama nani alikushikia ikama?
Bosi wa kwanza.
Nini? Bosi wa kwanza aliipeana lakini alitransfer kwenda kwa bosi wa pili.
Sijui sasa kama alitransfer juu tukienda tumianga passport yangu yenye niko nayo kwa simu juu mwenye alinileta huku nasikia ni anti wa huku juu bado hawapei wafanyikazi wa huku ni anti yao, so nakaa huku lakini bosi wangu wake bosi wangu ni anti yao.
Kwa hivyo ulienda ni kama ulienda familia same family, eh?
Eh. Hmm? Ah, hapana.
Ni kama ulienda kwa same family kama ni anti yao.
Yaani mwenye alinunua ni anti ya mwenye alileta hapa ni sister ya bosi wangu.
Mdosi wa kwanza. So kitu mimi nakwambia unauliza sasa kama unaenda,
Bosi wangu bosi ni sister wa bosi.
so question yako vile naielewa ni kama unauliza kama
Kama ndamaliza contract.
Oh, sasa unauliza siku yenye unamaliza contract. Unaendelea. Mwezi huko nyumba ya kwanza ulifanya miezi ngapi?
Eh,
Ulifanya miezi ngapi nyumba ya kwanza? Tatu.
tatu.
Unaendelea. Unaendelea contract ni 24 months. Unaendelea.
No.
Unaendelea ikifika kama uliingia 1st January, utaenda 1st January.
Sawa basi.
Yeah.
Eh,
Caroline,
Yes,
sawa, asante.
tuambie. Karibu.
asante.
Tuambie Caroline.
Mi niko na shida. Nilimaliza one year date 14 ya this month, but before one week before nimalize one year, Huyu mama akawa na kisirani, as in, aliamka akaenda na watoto kwa sister yake akakaa like 4 days, so tukabaki kwa nyumba mimi na bwanake. So kurudi, alirudi on a, I think it was on a Thursday, but hakurudi na watoto, alirudi ka ameleta zile nguo za watoto walikuwa anatumia, akaniambia nioshe. So tulikuwa tunaenda kuishi kwa hoteli tena. So aliingia kama amepack na kutoka, akaniambia ikifika 10 utakujiwa. I was okay. So tukawa tumeenda hapo kwa hoteli, but yani akawa amechange kabisa, like hataki kuniona, hataki yani nipite karibu na yeye. So nikajiuliza, si tumekaa na huyu mama one year, shida ni gani? So mi sikuwa najua, akapigia ofisi simu akawaambia eti huyo msichana ananinukia vibaya. Nikapigiwa simu kutoka shule wakaniambia bosi wako anakuambia unanuka vibaya. Nikawauliza, si tumekaa na huyu mama for one year, mbona hajai complain eti nanukia vibaya? Na mbona hakuwahi niambia? 'Cause mi hakuwahi niambia, like alichange tu abrupt.
Watu wanasema uongeze sauti ati. Guys, tap the screen, share the video. We are learning what is happening behind the scenes, by the way. Hizi vitu huwezi kuziona kwa TV mahali popote. Ni watu wanafunguka roho, wana seek advice, tunawasaidia. We are suffering a lot, but Mungu hawezi tuachilia, atatupigania. Amen. Endelea, Caroline.
So like huyu mama amechange ile totally. Saa food ni shida, kelele, anaweza amka akukeleleshe like si unaona niko kwa nyumba ndogo, nyumba yenye niko iko na six rooms, ni kidogo kidogo, so huwa namalizanga within 2 hours, 3 hours. So anaweza amka aanze tu na kelele aanzie kwa mlango yake na kelele, akuje hivyo na kelele hadi ikabidi nikamuuliza, am I the problem? If I'm the problem, so you take me back to the office. Hadi agent wangu alikuwa ameniambia kama we ndio shida, usikubali uende peke yako ofisi, wache tu akukeleleshe hadi yeye mwenyewe amue kurudisha kwa ofisi, ndio at least unaweza pata nyumba. Ndio nilikuwa na seek advice sasa nitafanyaje, cause imekuwa worse, like huwa wanatoka wanaenda wanakula nje, wanarudi, hataki kujua umekula nini, hataki kujua uko aje. Na imagine hapo mi tangu niingie kwa hii nyumba huwa najibaianga vitu, huwa najibaianga kila kitu.
Caroline Jones, thanks for the heart. So sasa anakufanya una feel uko small, yaani anakufanya mpaka low self esteem yako inarudi chini sana.
Imeisha kabisa, yani siku hizi hadi like yani niko tu sijielewi cause hadi naogopa nikimwona tu hapo, hata naogopa hata kukaribia hapo.
Wewe mazee, mimi naweza kukuambia kwanza u breathe in and then you breathe out na nguvu. Niko hapa tu kwa sababu nimekuwa nikiimba story ya kunuka. Huyo mama ako frustrated na maisha yake. Kwanza wacha nikwambie Karo, you are not the problem. Huyo mama ndio shida, wewe sio shida. Ni mama ako shida. Na tena akisema unanuka, mbona unaendelea kukaa kwake kama unanuka? Inamaanisha anapenda hiyo harufu. Unaona? Anapenda hiyo harufu. Kwa nini anakukwamilia kama bado unanuka?
Anaendelea kutafuta mtu.
Anapenda harufu yako, lakini sasa maybe ako na hasira za bwana yake, but anakumwagia unnecessary anger. Kama ni mtu umekaa na yeye 1 year 7 months. Hiyo ni kitu inaweza kufanya.
One year.
Huh?
One year. Nilimaliza one year date 14.
Umemaliza one year. Huyu ni mtu umekaa na yeye for one year. Hiyo ni salamu. By the way, hiyo sio kitu itakushtua. Maybe wewe umekuja kusikia hiyo kunuka after one year. Kuna wenye walianza kusikia na mwezi wa kwanza. Hapo penye nasikia ile shida uko nayo ni chakula. Lakini mtu akikuangalia vizuri, mtu akikuangalia vizuri anaona ni kama tayari umeingiza uoga ndani yako.
Alafu
Like sasa amekufanya ukimuona unaogopa. Yaani juu sasa pia ulipigiwa simu kutoka kwa ofisi na hakuweza kukuface wewe mwenyewe, then it means ako na shida na wewe. Na kama hakutaki unamwambia by the way hufai kumuogopa Karo.
Kitu kingine, jana nikiwa naosha vyombo hapo kwa sink, nilisikia like wanaendelea kutafuta mtu nini msichana wa kazi.
Jamila Juma.
So nikawa nimemwambia si mimi basi unirudishe ofisi kama bado naendelea kutafuta mtu wa kazi. Akanikataza, akaniambia nifanye kazi. So ndo niko na wasiwasi anaweza nirudisha ofisi, yani hata sijui akili yake anafikiria nini.
Ile kitu atakubali, kama atakubali atakurudisha kwa ofisi, akurudishe tu kwa ofisi. Yeah, now be prepared for anything. That is why tuliambia watu waanze kukua ngangari. Be prepared for anything. So long as ya kuhurt, huyu ni mtu ako desperate na maisha yake na maybe ako na grudge na wewe. Wacha nikwambie, si ati ni kunuka, ni grudge ako nayo. Saa ingine vile alienda na watoto wake alikuwa amekosana na bwana yake na ukabaki kwa nyumba. So hao wanawake tumeshawajua vile wako na wivu. Saa zingine anaweza feel akuambie ulilala na bwana yake but pia anaogopa. Sa yani anatafuta kale ka excuse yenye inaweza kukufanya ufeel very small alafu umuogope, but mimi siwezi kuku promise yani kuku advise uogope binadamu mwenzako na ni mama. Mama yeyote, kila mtu anaenda anakaa chini na anasusu kwa choo alafu unamuogopa, is the same lady. Huyo ni kama wewe. Kitu ako nayo ni wivu, degree ya wivu ndio tofauti. Mimi ninakwambia usiogope ati anasema unanuka. Kama ananuka, akisema unanuka na usio unamuogopa. Wewe muangalie na macho kali, ukimuona yeye kama ananuka, ndani yako tu unamwambia wewe ndio unanuka zaidi. At least yani ikupatie motivation ya kufanya kazi, ukuwe na ujasiri fulani. Usipatie binadamu chance ya kukukalia. That is what I tell my people like every day. Mambo na kunuka ni salamu. Kama hujaambiwa unanuka, we uishi Gulf na tena ni kama hauko sawa. Kila mtu anaambiwangu ananuka. But hiyo sio kitu inaweza kukushtua sana. Mimi nilikuwa naoga mara tatu kwa siku, naogeshwa mara tatu kwa siku. Like mtu anakuja ananiambia, "Have you showered?" Ninaenda nafungulia tu maji pale kwa bafu na siogi. Nikirudi anasema, "Now you smell good." Of which sikuwa naoga. Unaona? But nataka kukuambia usiogope, be ready for anything. Kama atakurudisha kwa ofisi is okay. Kama atakurudisha nyumbani is okay. Ndio hii ikue like example kwa wale watu wenye wako Gulf, unaweza ambiwa unanuka. Hiyo isikushtue. Don't feel small kwa hizo vitu ndogo ndogo. Au ni wanawake wako na frustrations. Anaweza kukufanya ukue na low self esteem na uko kawaida. Kama hujawahi nukia watu wa kwenu nyumbani, si unajua huyu ni stranger mwenye ako hurt. So kuna watu wanasema hata ukisoma comments hapa, watu wanaambiwa, wanasema wanaambiwa hivyo kila siku. But be strong. In case of anything, if you want to talk to me, utakuja kwa inbox yangu, we keep in touch. Unaona? So in case of anything, uniambie like, "Mom, ni mimi yule tulikuwa kwa show, this is what is happening." I'll keep on talking to you. Sitachoka so long as nione uko sawa. You are my sister. Unaona? Mi kwanza naambianga watu wa Lucky Mum family, mko na bahati because I can be able to listen to you. Aki nilikuwa natamani nipate mtu wa kusikiza tu. Aniambie tu like mom. Though nilikuwa na friend mmoja alikuwa anaitwa Karo. Nilikuwa namulilia Karo na yeye hakuwa na uwezo. But mtu anasema kunuka hiyo ni daily routine yao. Unaona? Usiwahi ogopa. But kama anaweza pata chance nikae chini nisikize watu how they share the experience because uko kuna mtu anauliza kama dadangu mshahara unalipwa anytime au vipi? Karo unaulizwa hivyo.
Walikuwa wananilipanga date 27, ikafika akaniambia eti sijui kazi, huyo baba akaniambia sijui kazi yenye yako wataanza kumdileisha, so akaanzanga kunilipa date 4, 5, 6, na hapo ni wakati wenye umeomba like ikifika hiyo yani wiki ya mshahara huyo baba anakaa yani.
But lakini tu malipo sio shida. Shida ni hiyo sasa anataka kukufanya ukuwe na low self esteem but usiweke hiyo kwa heart. Na tena saa zingine au watu unajua pia wajalingi. Wako short tempered, mtu anakuhurt alafu anasimu like yako kufanyia kitu tena anakuja baadaye anakuongelesha ni kama hajakukosea. Ukiiweka kwa roho utaumia. Usiwahi beba kitu kama hiyo kwa roho. Mtu mwenye anakwambia hajaoga ni mtu anaweka maspray na wewe unaoga, yeye haogi, tunaoga on their behalf, lakini bado wanatuattack. So you need to be strong, Caro. I want you to be my friend pale kwa WhatsApp, we talk zaidi. Okay? Thank you. Jamila, you're welcome.
Haya.
Ah, ngoja kwanza Jamila. Vivian mtoto,
Lakini
fungua kamera.
Niongee kuhusu huyu Karun kidogo.
Okay, fungua kamera. Vivian mtoto.
Nafungua.
Yeah.
Ah, ni wewe mtu wetu.
Ni ule tu network ilinitupa siku ile.
Karibu sana.
Na ni mimi.
Kumbe Vivian ni wewe.
Sasa
Ni wewe ndio ulipiga nduru Vivian, kumbe umerudi.
ni mimi.
Mambo ni bora, unakumbuka Vivian?
Eh,
Mm.
tuambie mama.
Ni mimi eh.
Eh,
Ni mimi mwenye nilipiga nduru lakini si nilisaidika.
kabisa.
Huyu msichana si mwati, unajua inaanzanga hivyo kwa Waarabu.
Eh,
Inaanzanga hivyo kisirani, inaanzanga tu kidogo, nafikiria ni kidogo, na msichana anapotea online, tunasikia alipotea kabisa, si ndio?
Yeah, yeah, yeah.
Lakini mama, ningeomba tu huyu msichana, kama mtu ako na shida, ningeomba utengeneze kama ni group ya WhatsApp,
Mm. Mm.
wasichana wenye wako na shida kama huyu mmoja yake mwingine mwenye alituambia karibu anamaliza contract, mtu anapotea, hatujui penye anaenda. Sasa ningeomba tutengeneze group, msichana akipotea online ametuma vitu yake, kama huyu msichana atume vitu yake hapo, passport nini, kila kitu, mwenye alimpeleka pia namba yake, sponsor namba yake, ndio sasa akipotea hata siku moja ya pili tunastua simu, unaona?
Yeah. Yeah. Ah, Vivian, wacha nikuambie kidogo. Sisi tuko na WhatsApp group sahi inaenda mwaka wa tatu. By the way, I do tell people. Ninaambianga watu tuko na WhatsApp group na nikaambia watu wana register, but kuna wenye wameregister, yes. Because nilijua ukiweka WhatsApp hivyo watu wanakujanga wanarusha vitu zao, mtu akipata vitu chafu chafu anarusha WhatsApp. So tukaamua tukatengeneza WhatsApp group.
Nasijaribu.
Sahi ni third year. WhatsApp group yetu iko na watu wachache but iko strong. Mwenye anataka kujoin tu anaingia, you register, ndio tunaku add, ndio unapeana details zako. Nikikuwekea details zako zitakuwa safe na mimi. That is how I've been operating. Maybe wengine hawajui. Yeah. So vipi, anaendelea?
Kama huyu msichana aruse vitu yako muwati hapo, alafu inatakikana hata usitue huyu mwenye wanakaa na yeye kidogo, huyu mwingine, huyu mwenye anasema sijui poti iko namna gani, inatakikana uakti kama kama mtu yake, kama uakti kama agent yake, ati yake mwambie mimi ni agent kutoka embassy, huyu msichana ako hivi na hivi.
Hiyo lazima mtu wa embassy yake. Yeah.
Alafu tena huyu mwingine nataka usitue sponsor yake, umwambie huyu msichana inatakikana umrudishe ofisi ama umrudishe Kenya, ndiye ajue hiyo nini umepata, ndiye ajue embassy umepata ripoti yake.
Yeah. Yeah.
Jua nini kuna
Na kuna watu wananiuliza ni how much. Ngoja niwaambie, kuna watu wananiuliza ni how much ya kuregister. Guys, niliwaambia kuna mtu amekuwa ghost, anajiita Lucky Mom. So ni kama ananifuata fuata. Ananifuata fuata kila saa. The moment ninasema ile price ya kitu ninafanya sio nyingi, is less than 1000, is less than 700 hapo. But kwa nini ninanyamaza saa zingine hata sisemi price ya kitu nafanya? Sasa watu wamechukua jina langu, they have made fake pages. The moment I say a price hapa, mutakoniwa. That is why ninataka watu wakikuja, ukitaka kujua kitu unakuja kwa inbox yangu. Namba iko kwa bio. I'm just ninataka kudefend my fans because watu wamekoniwa, wamelia kwa inbox kwa sababu hawasikizi kenye nawaambia. So mtu asikuja aseme, "Oh, Lucky Mama alisema pesa fulani." Utasikia mtu akikuita anakuambia hii ndio WhatsApp group yetu, lipa pesa fulani, of which sio mzuri.
No.
That is why ukitaka, kama uko interested, wewe kuja kwa inbox tuongee. Hivyo tu.
Yes.
Ndio nimesema nita avoid kusema vitu za prices hapa because watu wameanza kunighost and they are stealing from my fans, which is not good. Yeah.
Yes.
Okay, but and I call you nikasikia ni sauti yako. Eh, lazima usikie ni mimi ninaongea.
Yeah.
Yeah. So Vivian, endelea.
Ni kweli. Sasa ndio nilikuwa nasema wasichana yetu wameanza kupotea potea staili. Unajua hii magrupu yenye ya kusaidia imesaidia yani inasaidia sana. Tunajua msichana yetu aliongea ako na shida. Sasa kama mwenye anaenda saa hii, kama kuna mwenye anaenda ni mgeni ama bado si mgeni, anarudi huko ama alikuwa na shida yoyote. Ukifika tu embassy, kitu ya kwanza ile makaratasi yenye unapewa yote, piga picha kila kitu ukuwe kwa simu yako. Haya, alafu tena passport piga saa hiyo kama uko embassy ya kama uko airport, kila kitu tumanisia mwenye laini nini, alafu picha yako piga, jipige wewe mwenyewe na utume.
Yeah. Ofisi. Airport, yeah.
Kuna watu hawana simu.
Unatumanisia hata mwenzako, unatumanisia nini?
Pia kuna watu hawana simu, unaweza ambia jirani yako mwenye kuna simu akupige tu na umpe namba. Juu utanunua simu ama umpe namba namba.
Unampea namba yako, unampea namba yako na una nini hata mwenye unaenda na yeye kwa hiyo ofisi yako akupige picha ndio tujue ulienda, lakini utaonekana online.
Kuna mtu anauliza ni wenye wako Saudi wanaweza join ama country ingine tu. Kuna watu wa Bahrain, kuna watu wa Lebanon, ni Gulf countries by the way. Ni Gulf countries.
Sisi hatujasema ati tuchague mwenye ako Saudi ako wapi, sio long as uko nchi ya nchi, si ndio?
Eh, yeah.
Ama mwingine ako hapa hivi, si tuko hapa Kenya, unaona?
Kuna watu ukitaka kujoin una join kwa sababu hiyo group imekuwa sasa ni mwaka wa tatu tunacheza chama farewell na mshene hivyo tu.
Ni kama mimi niko
Watu wenye wako anywhere so long as you want to join the Lucky Mum family, yeah.
Na tena hata mimi kama niko hata mimi niko hapa hivi, niko Nairobi, si ndio? Sintaweza pata msichana ako na shida ama amenipigia simu ananiambia ako na shida fulani.
Yeah.
Sitaweza kuambia huyu msichana ako na shida fulani ama ofisi yake iko mahali fulani. Hata mimi nitaweza enda hiyo ofisi nipige nduru, huyu msichana akaaje, nipige nduru niambie nitakuharibia ofisi yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikipiga nduru, si huyu msichana amesaidika?
Kabisa. So
Kama kuna msichana alikuwa Iraki, alikuwa amefungiwa kwa nyumba amefunjwa mguu. Huyu msichana tulikuwa na grupu ingine, kuna grupu ya Amani group, kuna grupu ya Amani group ilisaidia huyu msichana alikuwa Iraki. Huyu msichana angekufia kwa rumu, lakini tulimleta hapa hivi akafika hapa Nairobi. Venye alifika hapa Nairobi hana fare, hana chochote, lakini nilipigia ofisi yake nikawaambia huyu msichana amefika na mwenye anamchukua yuko na mumchukue hospitali. Si alisaidika? Alisaidika akapelekwa hospitali
You know, na nini yako imehang.
akatibu.
Si unaona ni kusaidiana.
Sasa ndio nawaambia grupu ni mzuri.
Lucky Mum, Deborah Lucky Mum.
Yes, Yes, Jamila kwanza.
Ukiona mwenzako ako na shida, tena Wakenya wenzetu muache mdomo.
Kidogo kidogo. Ya, kuna mtu anaongea hapo,
Wakenya wenzetu muache mdomo. Ukipata mwenzako umeenda ng'ambo, umepata mwenzako ako kwa nyumba ya kijana ama ako na nyumba ya msichana hatujui sasa, si ndio?
msaidiane.
Muombe namba na hata kama bosi yako hataki muongee na yeye, andikie hata kakaratasi tu kanamba, mruhusie hapo.
Yeah.
Aya, ukisaa mruhusie hiyo namba, ukienda kwa nyumba yako huko penye unakaa, uliza yeye akahali gani, anaendelea aje, ndio ujue shida yenye ako nayo, unatupatia maneno yake yenye venye anaendelea hiyo kwa hiyo nyumba anapata kusaidika. Tusaidiane, tusiwache watoto wetu wakiwa yani wanakufa.
Yeah.
Hata ukiambia Lucky Mum anasaidia huyu msichana, unaona, unapata namba ya posi umepeana, ndio tunamsaidia, tunampea pressure.
Yeah. Asante sana. Yeah. So thank you Vivian.
Ni hayo tu.
Jamila. Jamila nilimuona kwa comment section akisema nataka kuongea, nataka kuongea. Jamila, uko hapo?
Yeah.
Fungua kamera mama. Kwaje?
Niko poa, labda wewe mamu. Mamu ho, Lucky mam.
Yes.
Mambo.
Poa.
Nimeingia kwa nini yako, kwa life yako nikaona msichana mwingine anaongea juu ya passport.
Yes.
Sijasikia vizuri lakini huyu msichana ni wa home please. Ukifuatilia naomba uniweke kwa WhatsApp yako. Ulisema mna register ndio nijue chenye kinaendelea.
Yes. Yes.
And I congratulate you kwa kusaidia watu.
Thank you.
Ninakufuatilia pole pole lakini Mungu akubariki sana.
Amina, uko wapi?
Niko Dubai. Lakini mimi nimeshafanya kazi huko Saudi for 6 years. Watu wa Saudi wenyewe tulipitia sana wakati tulianza kazi 2014. Hata hii simu hatukuwa tunatumia.
So kwa wale wenye mnaambiwa sijui kunuka kunuka, hiyo ni kawaida. Nilisikia ukiwaambia, yani hiyo ni kawaida tu, unaambiwa chochote.
Salama.
Mimi nilinyimwa pesa zangu mpaka 2 years, lakini sikutoroka, sikufanya lolote. Nilivumilia, lakini mwishowe nilipewa. So yani kuna vitu zingine huwezi jam. Ukijam, ukiona tu kama ni kubaya, kuna vile sasa kama hii mtandao umekuja unaweza saidika. Saa hii hatukuwa na mtandao, simu yenyewe ulikuwa unapewa simu na posi, uongee tu kuongea, si eti ni WhatsApp ama nini. Una call nyumbani for 5 minutes hapo hiyo imeisha. Lakini saa hii tunashukuru Mungu kwa hii TikTok watu wanasaidiwa na Mungu akubariki sana Mama Deborah.
Yeah.
Yeah.
Amen.
Ningependa huyo msichana wa passport huyo niliona ni wa nyumbani.
Okay.
Ukifuatilia mambo yake please, naomba nijue pia mimi.
Sawa sawa. Ninataka kukuuliza swali.
So
Kama maliza kwanza.
Ongea tu.
Okay. Kwa sababu unajua hapa tukikuwa hapa hivi tunafunzana. Inajua kuna watu wakisikia watu wakimesikia ukisema uko Dubai, unajua macho iko hivi na masikio iko hivi. So kuna questions zenye tunauliza watu wenye wako Dubai ama nchi nyingine ile, like unapata aje kazi Dubai? That is what most of the questions watu wanauliza. Na maisha ya Dubai iko aje? Unafanya kazi gani? Kitu kama hiyo, commission. I think ukijibu mafans wangu saa zingine, unajua mimi sijakaa Dubai. The moment nikisema Dubai wanasema nasi uachie watu wa Dubai waseme Lucky Mum. So tukiwapata hivi tunawauliza, mnatuambia. Yeah.
Okay, mi nilitoka Saudia nikaenda Qatar. Wakati nilikuwa Saudia nilikuwa ninaambiwa Katari ni kuzuri, sijui kuna freedom, sijui kuna nini, lakini wakati nilipika Qatar nikaenda kwa nyumba ingine, yani ni kama nikapata ndio worst. Unaona? Nilikaa huko for 6 months nikaenda Kenya. Na ni ile tu ukiomba Mungu, Mungu anajibu maombi. Kama hujakosea mtu, kama hujafanyia mtu lolote, my friend, utajipata tu ukiwa Kenya kama miujiza. Mimi nilikuwa yani kulia, unalilia Mungu, Mungu anakufungulia njia. Mimi niliamka siku moja, huyo mama akaniambia sijui ako na appointment hospitali. Sasa si mimi ndio nilikuwa nafanya hiyo kazi ya kunini wheelchair. Sasa venye aliniambia tunaenda OC, sikupepa lolote. Venye aliniambia tunaenda OC, mimi nikajipata niko deportation. Nilipangusa machozi nikaambia Mungu, kama hii ndio majibu, ninashukuru. Lakini ile machozi ya uchungu, huyu mama sijamfanyia kitu, hata kama tulikuwa tuna yani maisha sio mzuri, lakini Mungu amenifanyia. Mimi nilishukuru Mungu. Sasa venye nilienda Kenya, Mungu akafungua njia ya kukuja huku Dubai.
Kuna mtu anauliza ulienda aje Dubai? Kwa comment section hapo nimeona.
Nilikuja na visiting visa.
Ilikuwaje? Azi niwaambie tu kwa sababu kuna watu wanataka, kuna watu wametoka Saudi Arabia wako tu wametulia, hawajui vile wanaanza safari ya kwenda Dubai. Yes, they want to go to Dubai, hawajui vile wataanza. Unaona commission hizi ni questions za kila siku tunauliza watu wenye wako Dubai.
Okay, mimi nilikuwa na rafiki tu. Sasa kama mimi ninafanya kazi kwa nyumba, nipate maybe mtu wa huku anataka mfanyikazi. It's very simple. Ninakutumia hiyo visiting, unakuja tu.
So wewe hukupitia kwa agent?
Ukifika hapa hakuna kitu, hakuna kama hiyo. Unakuja tu kama visiting visa, ukifika ndio unaenda embassy, una nini, yani ni kitu simple.
Nani anakupeleka hiyo embassy? Ule tajiri. Nani anakupeleka hiyo? So wewe ulikuwa connected, uliconnectiwa direct.
Tajiri sasa. Yeah, yeah.
Okay.
Di anasema si unitumie pia mimi nikuje. Kuna watu wanasema
Okay, mimi nimesaidia saidia watu lakini sasa sijapata mtu mwenye anataka mtu. Nikipata tu kama ninakujua ni kusaidiana.
Ni kusaidiana. Huyu amesema vizuri sana guys, you can follow Jamila. Maybe this is the opportunity, unaweza connectiwa pia. Unajua huwezi jua, kuna watu wanatamani kusafiri. You can follow her. Ukiwa na question you ask her because hakuna vile nini sasa huwezi kuja useme lako mama nitafutie ule Jamila. Ikiwa unataka kuongea na yeye utamuuliza. I think that is it will be okay with that one. Jamila, si nadhani you are okay with that because kama ulisaidiwa unaweza kusaidia wengine.
Yeah, thank you.
So thank you. Alafu salary ya Qatar ya maids ni pesa ngapi?
Kabisa.
That is another question.
Ni same.
Dubai, both, just say both Qatar and Dubai.
It is the same I think.
Same ni gani? Unajua kuna watu wanalipwa 20,000 na kuna wengine wanalipwa 30. Is that the same?
Okay. Huku wanaanzia 1200. Yeah.
Kama ex ama mgeni?
Hapo sio ex, sio mgeni, unaanzia tu hivyo. Si ex ni 15 kwenda juu.
Eh, okay.
Unajua huku watu wako na yani wengi wanakaa huko sio wenyeji, ni ma foreigners.
Oh.
Sasa lazima wafuate instructions na watu wengine ni wako na utu.
Okay. Okay, thank you so much Jamila.
Yeah.
Moon, naona unasema unaenda kazi. Ubarikiwe dia, tuko pamoja, tutaongea kuhusu hiyo kesi ya huyu msichana wa kwenyu. Moon, mambo?
Poa sana.
Moon.
Aki niko mahali siwezi fungua kamera, unaweza niruhusu niongee tu?
Okay, ongea.
Okay, kwanza mimi nashukuru Mungu kwa waya ametupea, tumeona siku ingine. Mungu akubariki kwa kazi nzuri, unatusaidia, unatupea ma advice.
Yeah. Amen.
Okay, nilikuwa nataka niwasaidie kwa nini ya Dubai venye mlikuwa mnauliza maswali. Mimi hapa nilikuwanga Lebanon, nikafanya Lebanon kazi mwaka mmoja, but venye nilienda Lebanon nilifanya kwa nyumba ya kwanza 3 months, then tulikuwa tunasumbuana na baba wa hiyo nyumba, ni kama alikuwa anataka tufanye na yeye sex, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Sasa ikabidi nirudi ofisi nibadilishe nyumba. Kubadilishwa nyumba, nikaenda nyumba ya pili, nikakaa for 5 months. Tukaanza pia kusumbuana na kijana wa hiyo nyumba, pia alikuwa ananisumbua sana. Na hao Waarabu kama kuna kitu yenye wanachukia ni wasichana warembo. Hey, wasichana warembo wanachukiwa sana, sijui mbona. So venye huyu kijana wake alikuwa ananisumbua na ripoti agent wangu wa Kenya. Agent wangu ananiambia wewe vumilia, nikavumilia ya kutosha. Sasa ikabidi like siku moja akakujanga mali nilikuwa na hayo ni nguo, nilikuwa na hayo ni nguo kwa sitting room nilikuwa nimepewa, but wakati wenye babaka yuko nenda kitchen na yunia huku nguo, kwa sababu huyu kijana alikuwa anapenda sana kukaa kwa hiyo sitting room. So siku moja nikihayo ni nguo alinikujia, ndio anataka
Noon, Noon, watu wana Noon kidogo tu. Umesema huwezi fungua kamera, watu wanataka kuona sura yako kidogo tu. Nimeona kwa comment section.
akiwala.
Wanasema hiyo urembo yako wanataka kuiona, kitu kama hiyo. Nimeona tu wanasema Noon, fungua kamera, we trust you na
Wacha tu niwafungulie wanione, ina shida.
Eh, fungua bana. Hata mi nimetamani nikuone tu hiyo urembo. Aki nina miss hii show, kumbe inakuanga tamu hivi. Ah.
Umeniona?
Eh.
So ni sawa. So sasa si huyo kijana venye alikuja hapo mahali nilikuwa naionia nguo, Akakuja ndio mwenye anataka kunishikashika. So mimi ikabidi nisukume pasi yenye nilikuwa nayonia nguo nikamchoma.
Mm.
Kumchoma mimi sasa si nikatulia like niongoja mamaka akuja amwambie nilimchoma na hiyo pasi. Alikuwa anakujanga hadi room yangu akiwa uchi kabisa, hajavaa anything. Yani like alikuwa ananisumbua kabisa.
Mm.
So ikabidi niongeleshe agent, agent akaniambia kitu yenye utafanya, uambie mamake. Hey, kwenda kuambia mamake. Kumbe ukiripoti ndo inakaa more worse. Mamake alianza kunipigia nduru.
Inakuwa wazi zaidi.
Oh, unadanganya.
Eh.
Hata kwa nyumba ya kwanza hiyo ndio kitu yenye ilikutoa huku. Ai, sasa uzuri nilikuwa nimemrekodi.
Eh.
Na wacha nikwambie nyinyi wasichana wenye wako Saudia, wenye wako Lebanon, ukipata situation kama hiyo, saa zingine kaanga na clips, yani evidence. Venye anakukaribia hivi, yani unaseti tu simu mahali fulani, unamrekodi hata yeye kujua.
Eh.
So mi nilifanya hivyo nikamrekodi. Venye mamaka alinipigia nduru akamaliza, nikamwambia mimi niko na evidence venye kijana wako amekuanga akinisumbua. So si nikamwekea. Sasa kumwekea akaanza ile ya kuogopa.
Eh.
Sasa akatulia tu, sasa wakaanza kuniongelesha, but nikwambie the lucky, nilifungiwa kwa nyumba 4 days kwa room. Sasa nimefungiwa, hakuna kitu yenye napewa, nimewekewa tu maji na kibuyu hapo hivyo, yani hiyo maji peke yake ndio nakunywa, hakuna chakula yenye napewa. Hey, mi niliona maisha yangu imefika mwisho, hadi nilikuwanga natakanga kujirusha kutoka kwa ghorofa nianguke, yani nilifika mwisho kabisa. Lakini ile kuomba kwenye nilikuwa naomba Mungu anionekanie pia mzazi wangu, na nilikuwa nimemweleza, walikuwa wameninyang'anya simu, yani everything, mimi hata sikuwa na kitu yeyote, unaona. So nikaomba Mungu wangu, nikamwambia kama kuna wakati unafaa kunionekania ni hii wakati.
Mm.
Sasa si siku moja huyo mbaba akaamka, alikuwanga na kansa, akaamka akaenda usi, ilikuwa na Wednesday.
Mm.
Mimi kitu yenye nilifanya ile mlango walikuwa wanatoka wananifungia mlango yangu ya room. Si mimi niligongelea ile mlango nikatoka nje.
Mm.
Kutoka nje, kumbuka ile nini, ile mlango ya main imefanya nini, imefungwa. Ilibidi kuna namba yenye kuna bishtangu alikuwa Qatar, alikuwa amenipea namba ingine hapo ya polisi.
Eh.
Mimi immediately nikatoka hapo nikaenda kwa ile simu ya nyumba nikapigia polisi simu nikawaambia hii na hii imenifanya nini, imenipata, kama mnaweza nisaidia nisaidie. Askari si wakafika, hawakudrain nao wakakuja immediately kukuja.
So, ulirudi sasa, ulitoka hiyo Lebanon.
Okay, sasa si mimi sasa hivyo sasa si nikapelekwa, huyo mama akaogopa akanikatia tiketi nikarudi Kenya.
Ulitoka.
Unaona? Mimi nikwambie kufika Kenya, like Mungu pia hufungua njia zake.
Eh.
Nikafika Kenya, sikumaliza hata one month, Mungu akanifungulia njia nikakuja Dubai.
Eh.
So aki ni mengi tunayapitia, lakini ukitanguliza Mungu mbele atakuonekania.
Ah, Moon, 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 watu wanasema usiseme ni Mungu, wasema vile ulifika Dubai. Comment section imejaa, tuambie vile ulifika Dubai.
Okay.
Hivyo, yeah.
Okay, Dubai mimi nimekuja Dubai na working contract. Nilitafuta agent, kutafuta agent, akanitafutia kazi, nikapata post, nikaenda medical, nikatravel tu hivyo. Kufika Dubai, nikakuja, nikafika ofisi, nikalala ofisi hiyo usiku. Kesho yake bosi wangu akanikujia, nikaingia kazi.
Oh, ulilipa commission ya pesa ngapi?
Nilikuwa nimepeana 80K,
80, yani 80.
80K. Then kuna ile sasa yenye una nini ya medical hiyo hata uhesabu. Ukihesabu tu sasa tuseme ni kitu kama 100K ukiwa nayo unaweza kuja nini? Unaweza kuja Dubai.
Oh, medical ulijifanyia. Ulijifanyia medical.
Medical yao unajifanyia good contact vitu kama hizo.
Yeah. So guys, unajua ninauliza zile maswali zenye naonanga comment section. Most of the time nikipost videos watu wanaulizanga about commission, vile ulifika, mshahara. So ninatakanga at least wale watu wenye wako kwa ground Wakitujibu tunakuwa mtu at least unakuwa na know how. Maybe next utapata mtu anakuambia leta commission ya 300. Tunasikia huyo alikuwa kazi ya nyumba akapeana 80. Unaona? So ikiwa unataka any questions from this one, yes, Mungu alimfungulia njia, hatuwezi kataa, but alishikwa mkono. Unaona? Na ninataka kuambia watu wa The Lucky Mum Family, tuko hapa hivi, I'm not against any, siko against mtu yeyote mwenye anafanya kazi hapa hivi ama mtu blogger, but I want to request you guys, msiwe mna mention watu wengine kwa hii live, msi mention watu kwa hii live kwa sababu hii TikTok ni toxic kabisa. Mtu anaweza sema, oh, mbona ulikuwa una mention nini yangu kwa live yako, of which ninaogopa. Mimi sijakuja hapa live sana, so sijui sheria vizuri. Naweza kuambia usiwe una nini, msiwe mna mention watu hapa hivi. Ukitaka mtu kama unajua page yake unaenda pale ama unamtafuta kwa inbox, itakuwa rahisi because itakuwa yani heshima. Ninaogopa hii TikTok, watu wakianza kukutukana watasema why were you discussing me with your people, kitu kama hiyo. That is why kama unaona kama Muna hapa, siwezi mwambia ataje agent wake hapa. Ah ah. Kama unataka kuenda Dubai, you follow her, umtafute inbox. Alafu kama umepata kazi Dubai pia na watu wengine wanataka kuenda, you just talk with them. So muelewe, mimi ndio mjue kuwa mimi sipeani kazi but inaweza kuleta watu kwa platform mkutane. Vile mlisikia Jamila alisema ni kuconnectiwa. Moon anaweza kuconnect kwa agent wake but siwezi wapea chance like semeni au ma agents hapa. We don't market agencies hapa, lakini at least ukiona ule mtu anaweza kukusaidia, unaenda kwa inbox yake unamwambia niliona unaweza kunisaidia hivi na hivi, itakuwa vizuri so that tukuwe na environment yenye iko peaceful, so that we can make this world a better place for everyone. Ukiona mwenzako kuna shida, kama unamsaidia, you just help. Ikuwe rahisi hivyo na tuweze kusaidiana. So niko karibu kumaliza.
Wacha niwasaidie, wacha niwasaidie.
Yeah.
Mtu asikudanganye ukuje Dubai na visiting visa. Utakuja kuteseka maisha yako. Utafika hapa, unafika kwa ofisi, unapata watu wako wengi, yaani mnauzwa, mnauzwa kama miwa, mumewekwa hapo mnauzwa. So at least ukikuja na working visa utakuwa unajua uko na kazi, unakuja hivi una kesho yako unafanya nini, unaenda kazi. So hiyo nayo mtu asikudanganye ukuje na visiting visa, kuja na working visa Dubai.
Wow. Si unaona hiyo ni advice poa kwa sababu most of the people wanaambiwa ni visiting tu kawaida. Ukikuwa na visiting visa kwenda Dubai, by the way unaenda kuachwa kwa ofisi na saa zingine ukifika kwa ofisi tena unaambiwa ulipe pesa za kukusaidia kununua kazi.
Kabisa.
Watu waanze kuelewa hivyo. Ukifika Dubai hautaenda kazi direct tena utaitishwa tena pesa mingi.
Kabisa.
Working ndio nini? Working visa ni ile yenye inaonyesha unaenda kufanyia mtu fulani kazi.
Ni heri utumie mingi kutoka Kenya, ukifika hapa ujue unatoka unafika Dubai hivi unaingia kazi, kuliko kufika huku na tena uanze kusumbuliwa 3 months ndio hiyo upate visiting visa yako ime expire urudishwe Kenya, mashida tu. So hiyo nayo mwenye anataka nimsaidie nimconnect, anitafute inbox, nitamsaidia. Aki mama, bye kwa kazi mzuri, naendelea kukuombea. Mkuwe na siku njema.
Oh, thank you so much. Thank you so much.
Poa poa.
Haya. So guys, at least ndio unaona nimesema hii platform at least tukiwa tunasaidiana we share our experiences. Wale wengine kiasi tukuona wameshaenda, ni mrembo, ni mrembo kusema ukweli. So ninataka kumaliza. Kuna mtu hapa, oh, mwana wa Kione na Aminata. I think Vivian na Jamila wameongea. Nataka kupea hawa wawili chance. You talk only 5 minutes ikiwezekana, then nifunge show. Nikipata chance nitakuja baadaye because niko na cases I'm working on them. Tuone kama tutaonana, but weekly tutakuwa tunafanya show yetu kutoka saa 9 mpaka saa 1, from 3 p.m. to 7 p.m. every weekday from Monday to Friday. Na tunafanyanga morning devotion kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka between 5 and 6 a.m. East African time. So ukipata chance you can join us our morning devotion. So Aminata, Aminata, are you there? Omwana wawa kione. Omwana wawa kione.
Mko mko aje?
Mambo?
Poa sana, mko aje?
Tuko poa fung, tuko poa, fungua kamera. Watu kwa comment section walisema ufungue kamera.
Nimefungua.
Karibu kwa show mama, mambo?
Niko poa mimi. Sasa shida yenye niko nayo, huyu mwanamke wangu ako na ile wivu ingine, yani hata chakula kupika si haezi kupea kitu yenye unakula unashiba, ukipika ni shida. Sasa siku ingine bwana yake akanibaia viatu juu aliona viatu zangu zimeisha. Silileta shida, akapigia ofisi simu akasema kwa nini bwana ananibaia viatu na yeye ako supposed kunibaia. Mi sasa nikamwambia si maybe ameona ninafanya kazi mzuri akanibaia viatu. We akikupea kitu kuanzia leo usiwahi chukua. Nikamwambia kwani kuna shida? Akasema yeye ni shida. Sasa tangu nikuje sahii niko na miezi 9. Uniform zenye alinibaia ni ndogo. Sasa vile ninafaa sikararuka. Nikamwambia nibaie uniform anakataa. Nibaie uniform anakataa. Bwana akamwambia nibaie uniform akakataa. Sasa mkeifu yangu iliharibika inamwaga maji. Sasa mimi mahali nimeweka mattress chini, maji imejaa tu kwa rumu yangu yote. Ninamwambia nini yangu ni mbaya, anakataa. Nitengenezee mkefu anakataa. Nikimwambia piga kwa ofisi anakataa. Sasa siku ingine nikaamka nimevaa nguo za Kenya. Akaniambia kwa nini unavaa nguo za Kenya? Nikamwambia si uliniambia si nilikwambia unibaie uniform ukakataa. Ndio maana nimevaa hizi nguo zangu za Kenya. Akasema we unanipima, akanikerelesha akanikerelesha, hiyo ikaisha. Mi nikanyamaza tu, nikasema sasa juu hakuna otherwise, wacha tu niendelee kunini kuvaa hizi nguo zenye zimeraruka. Sasa nikivaa hizi zenye zimeraruka, ananisengenya, ananitusi. Sasa mi namuuliza, mi ndio niko na makosa kweli? Kwa nini unanitusi na wewe unafaa kunibaia nguo? Akasema ni kama unataka tupishane na wewe. Mimi sasa nikasema juu sitaki maneno na nimeacha mtoto wangu mdogo Kenya na familia yangu, wacha tu nifunge mdomo. Siku hizi hata akiongea ninanyamaza tu. Mkifu bado inaendelea kumwaga maji. Nilimwambia apigie ofisi simu akakata. Mimi nilipigia ofisi hawakuchukua. Sasa niko tu na hiyo maisha tu.
Wacha ni smile. Watu wanauliza comment section uko na ashi kubwa, nyashi ni iko aje? Wanasema watu wa comment section wanasema Waiguru wako ameona nyashi. Umemuogopesha?
Sasa mimi unaona, wacha tu aone juu. Mimi nikimwambia nibaie uniform anakataa. Sasa nivae nini? Na nikamwambia nivae nguo zangu za Kenya akakataa. Nifanye aje? Niambie hata wewe ufanye aje? Hakuna hata shindano ya kushona, ningeshona. Nilimwambia nibaie shindano akakataa. Nifanye nini?
By the way, acha nikwambie mwana wa wakione. Hao watu wanakuanga hivyo. Imagine hata wageni wake wakikuja utakuwa umevaa hiyo imeraruka. Wewe hata usijali. Kuna watu hawananga hata panti vile tunaongea hivi. Yaani hao wamama sijui wanakuanga aje. Mimi mwenyewe nguo yangu iliraruka hivi kutoka nyuma nilikuwa natembea. Wewe unazeekewa unafanya kazi lakini yani unaishi maisha mbaya na unafanya kazi. Hao wanawake sijui wanakuanga shida gani.
Eh, nakwambia maisha yenye tunapitia hapa, maisha yenye tunapitia hapa. Mimi hata mafuta nilikuwa najipaka iliisha. Sasa siku hizi naosha tu uso wangu na sabuni na nyamaza tu juu sina mafuta. Nikimwambia nibai anakataa. Sasa kitu Mungu alinisaidia vile nilifika hapa, niliacha kunyesha. Hapo ndio ningeteseka kweli kweli.
Na hauwezi nunua na pesa yako. Haki, ya hauwezi kununua na pesa yako.
Unaona? Wacha nikwambie, sasa niko na pesa.
Hauwezi kubali.
Wacha nikwambie tu, mamake kuna wakati tulienda kwa mama yake. Mama yake ni mtu mzuri sana, akanipea 200. Nikamwambia nipeleke shopping ninunue vitu, akakataa. Nikamwambia wakati ninakula mshahara nikate unipeleke shopping, anakataa. Niambie hata wewe utafanya aje?
Huwezi mleta kwangu ni deal na yeye kidogo. Huwezi kumunisukumia kwangu ni deal na yeye kiasi.
Mimi nikamleta. Unaona, mimi siku hizi haki mam, nilisema tu juu niliona stori za Miri haki nikaogopa ama nikasema ama next ni mimi. Juu mimi sasa haki nilitense, nimeogopa. Siku ingine ananikatia wifi, siku ingine ananipea, siku ingine ananipea, siku ingine ananinyang'anya. Sasa uzuri kuna rafiki yangu nje Mkikuyu. Sasa pia yeye kuna rafiki yake alimpea wifi ya nje mahali tunapelekanga watoto hapa chini juu sisi tuko kwa ghorofa 9 floor. Tunafika huko chini natumia hiyo wifi kama nimenyimwa ya nyumba ninafika huko chini ninaongea na watu wetu.
Uzuri nayo kila siku natokanga nje, ninaongea, ninaongea, ninaingia kwa nyumba. Na sasa mimi nikafika nikamblock nini? Nikamblock WhatsApp. Akitaka kuniongelesha mimi najifanya sisikii lugha yao. Enyewe najua kidogo kidogo lakini sisikii. Akiniongelesha hii namwambia opposite. Akiniongelesha hii namwambia opposite. Akachoka na mimi. Sasa akitaka kuniambia kitu ananitoa mahali niko, anaenda ananionyesha fanya hii. Enyewe ninasikia lakini siwezi fanya. Ananiambia fanya hii. Kama ni hii ananipeleka fanya hii. Nikamblock kila mahali, sitaki stori zake.
Na watu wanapitianga shida, baadaye wanaambia watu wanapitia shida, alafu watu wanadhani saa zingine maybe ni exaggeration. Na watu wanasema ama uko na mimba, kama uko na mimba si angekuwa amezaa, si amekaa 9 months? Si umesema umekaa 9 months ama?
Ana mimba, ana mimba, ana mimba. Sasa mtu hata ukiwa na ana mimba, ana mimba. Sasa siku ingine mama yake akaniletea dera.
Yaani watu wanasema, watu wanasema, watu wanasema ati wewe ndio uko na mimba ndio maana unyeshi.
Mama yake akaniletea.
Hivyo ndio watu wanasema. Ndio wanasema wewe.
Mimi nilikuja na shindano yangu ya miaka ngapi? Sasa hiyo ndio ilinisaidia.
So hakuna story na mimi.
Ningekuwa ninanyesha huku sijui hata ningekuwa mgeni wa wapi. Na vile nilifika nilichukuliwa medical.
Lakini itafika, unajua ina pia climate change utaanza kunyesha tu. Wengine wanaenda mpaka mwaka, wengine wanaenda mamiezi. So itafika hiyo wakati utanini, itabidi umeanza kununua vitu zako.
Mama, unaona Unaona nikianza kunyesha sitakea hata nikinyesha ikue kwa nguo sitakea, ninapita tu mbele yao. Sasa mama yake siku ingine akaniletea dera, akaniambia usiwahi vaa hiyo dera kwa nyumba. Sasa nikamwambia nivae nini? Uniform zangu zote zimeraruka, nifanye aje?
Wewe unavaa tu hizo mani zenye zimeraruka, hakuna kitu utafanya juu kama amekataa, lakini pia unaweza
Nani Felistas, nani Felistas kwa comment section eti miaka 5 eti hauna bwana. Tuko na bwana hatukatai, lakini sasa hapa uko na bwana wa nani? Si hapa ni kazi tulikuja kufanya. Kwani si hata mtu akiwa Kenya si anakuanga na nini, amekuanga na shindano hata ukiwa na bwana.
Si ni kujipanga, family planning ni kujipanga. Family planning ni kujipanga. So, omwana wa wakione, I think wacha nikupatie ka appointment ka Tuesday, ukuje kwa inbox yangu on Tuesday. So, niko na makesi mingi leo na kesho. Tuesday unitafute tujaribu kuongea na huyo tajiri wako kidogo tu tumsukume. Lakini huwezi kuwa unakaa na pesa na hawezi kununulia mafuta. Mafuta jipake mimi wa ile ya mboga, ile olive oil.
Wallahi, wallahi haki nawaambia tu ukweli, niko na pesa. Amekataa kabisa kabisa.
Saa zingine watu wanaogopa. Yani
Ningekuwa na uwezo mimi ninaenda ninabuy vitu zangu. Ningekuwa na uwezo ninatoka naenda na buy vitu zangu, hata ningebuy singeshughulika na yeye. Lakini sasa juu sina uwezo yoyote.
Unanyamaza, but usinyamaze. Hiyo ni mtu anakuwekea uoga. We ni binadamu, unafaa kujipaka mafuta. Mimi walijipaka hiyo olive oil ya salad, ile ni wanaweka salad kama iko, lakini unafaa
Mimi
mtu asikufanye uparare juu we ni maid. Maid ni watu special, wanafaa kung'ara. Sasa utakuwa unachapa kazi majuu, watu wanasema hiyo ni majuu sana, na unapitia huko unavaa matambara, hakuna nini, na uko na pesa kwa mkono. We need to do something on this.
Na imagine nilimwambia nivae nguo zangu za Kenya akakataa. Sasa kama saa hii akijaribu amka anipate na hii nguo na niko nayo kwa room. Ni vile hajaamuka, akinipata nikisikia ameamka nabadilisha naweka nini hiyo t-shirt ya uniform juu.
Hiyo uniform ya Kenya ya ofisi ama yake?
Hapana, hii ya kazi tu, hii ya kazi. Si sasa hii ni nguo ya nyumbani nimevaa, hii ni t-shirt yangu ya nyumbani ya Kenya. Sasa yeye akiamka anipate na hii anaweza niletea shida. Sasa mimi nikimsikia ninatoa hii mbio, ninavaa uniform.
Na wewe uko na miaka ngapi? Sio kwa ubaya kuuliza. Uko na miaka ngapi?
Mimi ndio nimeingia 23 mwezi wa nne.
Nimekuuliza kwa sababu ninataka watu tu wasome. Unajua hao wanawake wanataka wasichana wadogo wenye wana control vile ako Saudi. Yaani wanataka wasichana wadogo wenye wanawa control. Ndio maana wataki hao mashosho kama mimi. Mimi hizo ujinga unajua sitasikiza. Lakini sasa anaona tu anaweza anaweza finya ka button tu ka remote. Akifinya zero una reset. So, yani anakucontrol vile anataka. Lakini nataka kukuambia usiwe unaogopa.
Sio unaogopa. By the way, maybe kunyamaza naona ni kama hujui kitu unafanya. Utakuja kwangu on Tuesday ujaribu kumsalimia kidogo. Mimi nimsalimie mimi mwenyewe na huyo agent wako because hivyo ndio unaona sasa, unaona vile umesema uliona story ya Mili nini? Mili alikuwa mdogo. Kwa sababu hao wanawake wanachukia wasichana wadogo, wanawatumia vibaya. Tap the screen guys. Nataka
Mimi niko na miaka 23, niko na bwana, niko na mtoto.
Lakini sasa anakudharau juu anaona bado wewe ni mdogo. That is the problem.
Sasa mimi nitakuja Tuesday.
Tutaongea na wewe.
Mimi sasa nitakuja Tuesday tuongee. Sasa mimi niko hiyo maisha, akipika kama ni mchele na kuku, anaweza niekeka kitu hivi. Akinunua makeki, akinunua mavitu, anasema ni za watoto nisiguse. Na mimi sasa kuna Mkenya rafiki yangu ako nje Mkikuyu. Sasa tukimiti akileta mtoto kucheza hapo nje, ananiletea mavitu sasa nakula nashiba, ananiletea machapo, makeki, majuisi. Ninakula na shiba. Sasa nikiingia kwa nyumba hata nikipewa kwa kitu kama hako, mi nasema ah, nimeshiba sasa. Huyo Mkikuyu amenisaidia, ni yeye sometime ananipea mafuta, ananipea nini Colgate, nini. Nashukuru sana huyo Mkikuyu ni mtu mzuri sana.
Wewe uko tu kama mimi, hata mimi ni Mkikuyu alikuwa ananisaidia, anaitwa mtoto wa Yesu. Namsemanga hapa kila siku. Saa zingine unanyimwa, ukipata mwenzako baadaye akiwa na shida msaidie penye unaweza. Lakini ukuja kwa nini yangu Tuesday, nitafute Tuesday kuanzia saa 5 hivi.
Mimi nakwambia mama, huyo Mkikuyu amenisaidia, huyo Mkikuyu amenisaidia. Yeye sasa ako na mwaka na miezi 3. Amenisaidia nikwambie. Kila siku juu anajua situation yangu. Lazima sasa tuko kwa ghorofa, yeye ako hii side na mimi niko hii side. Kila siku lazima anipigie simu kama hatujamiti nje, juu mimi naendanga nje kila siku. Kama hatujamiti, kama hajaniona hata kwa dirisha, lazima anipigie simu aniambie unaendeleaje. Akini nini nikikosa wifi nafika huko chini masaa ya saa 10 hivi namtext namwambia niko sawa, lazima ananijulia hali kama msichana wetu.
Wow, that is nice. So guys, nataka kufunga show because niko nataka kudeliver mchele. Inauza mchele by the way, wale wenye wanataka mchele.
Sawa, bye, baki salama, tuombeane hapa, si kurahisi, tuombeane huku si kurahisi.
Yeah. Na unitafute kwa inbox, eh? Unitafute kwa inbox yangu, namba iko kwa bio, unafinya inakuleta kwa WhatsApp. So niweze kukusave.
Lucky mom, singeongea nilikuwa na mabonoko hapa.
Sawa sawa.
Eh.
But nitakuongelesha inbox.
Oh, so
I mean nataka tu registration.
ni sawa. Ni sawa. So guys, tukutane
Mami,
Alafu mwenye amesema ako Dubai, nani mwenye amesema ako Dubai huyo tupatane?
jioni nikipata nafasi kutoka 4. Moon na Jamila. Jamila kwa hapo juu. Like mambo hiyo ndio shida tunapitia hapa.
Jamila ni follow, niko Dubai pia mimi.
Mimi aliniambia ofisi sicheki. Ukweli mama, hata mimi kuna siku sister wake alikuja wakanifanya kama maid wao, nikagombanisha saa hii ma. Okay guys, tukutane saa 10 nikipata chance. Saa hizi nataka kupeleka delivery za mchele na nataka kuambia pia mnipromote, nauza mchele grade 1 ile ya TZ iko na sweet aroma na ni hiyo white kabisa na sukari. Nauza pia sukari na mchele. Sukari 5 kg hiyo brown tunauza ikiwa packed. 5 kg ni 1K. Na mchele tunauza hiyo ya grade 1 kutoka 5 kg, 10 kg, 25 kg, 50 kg, 100 kg. So rice 5 kg ni 1000, 10 kg ni 2000, 25 kg ni 4000, 50 kg ni 7500, 100 kg ni 15,500. Niko wapi? Niko Sirare border. So ninauza hiyo mchele ya Tanzania, delivery nafanya mpaka kwa nini? Ninafanya delivery for free kutoka Kitale hadi Mombasa huko. So kama unahitaji you can reach me, unakuja kwa inbox yangu tunaongea kufanya biashara, na msiwahi sikiza mtu mwingine ambaye sio Lucky Mama akiwapea namba ati anauza mchele muibiwe. So kuja kwa inbox yangu tuongee biashara, na kama unahitaji kufanyiwa shopping ya watoto, kitu yoyote unahitaji kufanyiwa, kama ni shopping unafanyia wazazi wako, you can reach me out, nitakufanyia na nikutumie. So guys, Mama Brighton anasema nataka mchele. By the way, namba yangu iko kwa bio Mama Brighton, kuja ni nini? Unajua Suneka, please. Suneka anapeleka mchele kila wakati. Okay? So ninaenda kufanya hiyo, ni kazi yenye ninafanya na sitaki ni disappoint watu wangu waseme like mama tulitumana pesa hujaweka mchele kwa nini? That is why nimesema ni create time nikiongea na watu wangu, watu wana share experience, we learn from one another. Manzi wa Kisii anataka mchele na sukari.
By the way, ukitaka hiyo mchele kuja kwa inbox yangu hapa, enda kwa bio hapo. Nitatumana mchele. Unaweza deliver Kitale. Kitale ninapeleka mchele kila siku. Kitale ninapeleka. Wale wa Oman ni text kindly. Nataka mchele. Nyamache utaniletea.
Mami, unapelekanga hadi Magena ama? Magena unapelekanga?
Magena nafika Nyamache, Igare, Omo Sasa, friends ka Kiamo kama ninapeleka by the Nyamira, Kebirigo, Keroka. Wewe kama unahitaji mchele kuja hapa hivi kwa inbox tuongee, itakuwa rahisi. So thank you guys, I love you. Tukutane saa 10 ama saa 11 hiyo ya jioni. I'm going to create time for my fans tuweze kushare pamoja. Thank you. Okay, I will reach you nipelekee Ogembo.
Sawa, bye mami, we love you.
Okay, bye bye. Ogembo nafika. Nyinyi ni reach out kwa inbox tuongee zaidi. Thank you.